Wasalimu nyote, hamjambo. Happy Sabbath.
Happy day.
Happy day.
Happy day.
Na furahia kuwaona tena siku ya leo. Tunapo furahia Sabato ambayo Bwana ameumba. Sijui kama kuna wimbo mmoja ambao unasema
There's a song.
mimi ni mgeni hapa, lakini kwa Kiingereza ni 445. Sitaki tuimbe, bali nataka tusikize maneno jinsi yanavyosema. Sijui kama wimbo huo umo kwenye Kiswahili,
There's a song.
but wimbo unasema kwamba I am but a stranger here.
Yeah.
Mimi ni mgeni huku ama mgeni hapa. Heaven is my home.
Mm-hmm.
Nyumbani kwangu ni wapi? Mbinguni. Earth is a desert drear.
Mm-hmm.
Kwamba dunia ni jangwa ambalo linatisha. Heaven is my home. Mbinguni ndiyo nyumbani. Danger and sorrow stand round me on every hand.
Mm-hmm.
Hatari na huzuni inasimama kando yangu kwa kila sehemu, kwa kila mkono. Lakini mbinguni ndiyo makao ya Baba yangu. Natumaini kwamba jinsi ambavyo tumekuwa tukiendelea na mafunzo tangu tulipoanza wiki ya kwanza,
We've been with
tuko na uhakika na kuelewa kwamba hatupo nyumbani.
this study we've understood that we are strangers.
Na nakusudia kwamba kila mmoja basi anatumaini kwamba ipo siku ambayo tutaweza kufika nyumbani kwa kupokea ahadi za Mungu kwenda kwa Baba Ibrahim.
Everybody believes there's a day that we reach we get promises that was promised to Abraham.
Ulimwengu huu unapita,
This world is passing.
na ulipokuja ulikuja bure, na ningelipenda kusema kwamba tunapokuwa duniani hatuna chochote.
You came with nothing. When you're in this world, you have nothing.
Mavazi ambayo mko nayo mmevaa,
These clothes that you've put on,
nyumba hizi nzuri mjengowi,
these houses that are good,
magari nzuri ambayo tuko nayo kule nje, yote sio mali yetu.
the nice vehicles, are not our properties.
Kwa sababu ikiwa ningekuwa ni mali yako, ungekuwa nayo milele.
If they were your own properties, you'd have them for everlasting.
Lakini kwa udhihirisho wa kwamba ipo siku utaingia mchangani utaviacha,
But there's a
inamaanisha kwamba vitu hivyo sio vya nani?
that shows that they are not the owners.
Sio vya kwako. Wagona anasema kwamba duniani wanadamu hana chochote, kwa sababu kile ambacho tumeahidiwa tumekiahidiwa kupitia kwa Kristo.
In this world, human beings have nothing. We are promised everything In this world, we don't have any land.
Kwa hivyo duniani hatuna shamba. Ukitaka kujua hatuna shamba, siku utakayokufa shamba hiyo utaiwacha nyuma.
If you want to know that you don't have a land, that land will remain behind.
Tunaelewana? Kwa hivyo kwa yote ambayo tunayaona, tumaini letu halipo kwa mambo ambayo yanakaa kana kwamba tunayo.
From everything that we believe in this world.
Nimekuwa nikijiuliza swali, ni nini ambacho Mungu anahitaji nizungumzie Sabato hii?
I've been asking myself, what does God want me to talk on this Sabbath?
Na sio kwamba tumemaliza mafunzo ama kupitia kila kitu ambacho tunafaa tujifunze.
Not that we are done with the studies, not that we've gone through everything that we have to study.
But ni ile tumechoka na wakati pia umekwisha.
Only that it's only that we are tired and the time is over.
So katika kumbukumbu zangu najaribu kuangalia ni kitu gani ambacho Bwana anataka tuweze kukisoma,
As we try to contemplate what to study,
na napoenda kufunza ndiposa nisifungue box ya minyoo nyingine,
I want to stay you want to open another Pandora box.
sababu niko na uoga kwamba naweza anza kutamka vitu alafu jioni badala ya kuagana tunaanza discussions vizuri.
I fear that if we open another topic instead of being instead of being
Basi naomba Mungu anisaidie nitumie wakati huu kupeana mawazo yaliyoambatana na yale ambayo tumejifunza,
he wants to give
na mtaniwia radhi ikiwa nitasikia mengine labda ambayo yatakuwa nje kidogo. Kama utakuwa umeelewa,
You see, The master
Mi naamini kwamba Mungu ambaye amekufunulia mengine atakufungulia mengine yote.
God will highlight them in future.
Wazo moja tu ambalo naomba kuwaachia
To leave behind
ni kuhusu pahali ambapo tulianzia mkutano huu, kwamba kitu kikubwa ambacho Mungu anachokihitaji,
concerning the time we started the most important thing that God wants us to understand,
anahitaji wana wake waweze kupatanishwa naye kwenye akili zao,
God desires us to be united with Him.
kwa sababu hiyo ndio kitu ambacho ni kigumu kabisa.
That's the most difficult thing.
Wakati ambapo nia ya mwanadamu inasimama katikati ama inasimama kwenye njia ya nia ya Bwana,
The imagination of human beings is standing on the way of the purpose of God.
Mungu mwenye uwezo wote hushindwa afanye kitu gani?
And God defeated on what to do.
Hawezi fanya chochote. Kwa hivyo ikiwa kama kuna kitu Bwana anahitaji
If there's anything that the Lord desires
ni kwamba watoto wake wampatie kitu kinachoitwa trust yao.
is for his children to give him trust.
Yaani ikiwa wazo hilo lingeweza kuingia kwenye akili yenu, kama Mungu angeweza kunipatia njia, ningepasua akili yangu niwawekee ya kwenu.
That one should if God could have given open me, I would have taken my brain and put yours in.
Muangalie jinsi ambavyo wazo la imani ni nzito
Yeah.
na jinsi ambavyo tunaokolewa kwa imani,
The way we are saved by faith,
na kwamba hakuna kitu kingine ambacho tunahitaji isipokuwa imani hiyo.
and that we do, but faith is what we require.
Basi mngeelewa uzito wa mada ambayo tumekuwa nazo.
You would have understood the magnitude of what we have
Ningelipenda niwaambie kitu kimoja.
We need to understand.
Kwa yote ambayo mmeyasikia kwa wiki mbili,
In all that you've had in 2 weeks,
point ni moja tu.
one point is
Mungu anataka mthibitishe kwamba yu mwaminifu.
God desires. God desires our faithfulness.
Ukishamthibitisha kwamba yeye ni mwaminifu
Once you've shown God that you're faithful
katika safari yako ya kiroho,
in your spiritual journey,
utakuwa na uhakika kwamba atakukomboa.
you have confidence that you will be saved.
Kwa sababu hakuna matendo ambayo utayatenda ambayo yatakupatia ufalme wa Mungu.
There's nothing that you'll do that will give us everlasting life.
Na hapo sijamaanisha kwamba matendo hayahitajiki, lakini nasema kwamba kile unachohitajika ndiposa uokolewe
It doesn't say that works are not needed. It says that what is required for one to be saved,
ni kitu kinachoitwa kumwamini Mungu.
you need to believe in God.
And therefore, if there is one thing I will tell you, kama kuna kitu moja nitakwambia, is that the time you will die,
If there's anything to the time when you die,
ningelipenda ukumbuke kwamba Bwana ni mwaminifu.
God is faithful.
That's the last thing. Unapokumbwa na matatizo katika maisha,
When you face trials in life,
wakati ambapo dunia inaonekana kana kwamba imejawa na giza,
when the world seems to be having darkness, there's one thing to remember,
there was only one thing unafaa ukumbuke, kwamba Bwana ni nini?
is that God is faithful.
So katika mtazamo huo,
From that outlook,
na tumaini kwamba niweze kuweka wazo langu kwenye wazo hilo.
we believe
Yaani hayo yote ambayo tumekuwa tukifanya yote hayana maana isipokuwa kwamba kuthibitisha mambo Bwana ni nini?
everything that we've done,
Mwaminifu. And my last appeal to you, ombi langu kwa mwisho kwenu,
if we don't believe that God is faithful. My last appeal,
is that kuanzia leo hadi mwisho wa safari yako,
today up to the end of your journey,
haijalishi utapitia nini, haijalishi unakufa lini,
it doesn't matter you go through, it doesn't matter you're dying when.
ningelipenda uweke tumaini lako kwamba Bwana ni mwaminifu.
Just trust that God is faithful.
I want to emphasize that.
Emphasizing that God is
I usually say that like a joke, and every time lazima niseme hivyo
He says like a joke, but every time he says,
kwamba the time I will die,
the time you
nataka nife nikiwa na tumaini kwamba Bwana ni mwaminifu.
he wants to be faithful, die knowing that God is faithful.
And that's where I want to put my trust.
Where he put his trust.
Kwenye Biblia kuna wito ambao Kristo aliupeana
In the Bible, there is a call that God gave
kwenye kitabu cha Mathayo 5:48.
in the book of Matthew 5:48.
Kristo anaongea na wanafunzi wake.
He's talking to his children.
Ikiwa unaelewa muktadha wa chapter hiyo, ni kwenye mlima unaoitwa mlima wa Mbaraka.
If you understand,
Kristo akazungumza vitu vingi tu, awapatia misingi ya sheria yake, jinsi sheria yake ni ya roho inayoangalia mambo ya ndani, kwamba uvunjaji wa sheria sio matendo tu ya nje. Uvunjaji wa sheria ni yale mambo ambayo yamo ndani ya mwanadamu, kwamba ikiwa utamwangalia mwanamke na umtamani, basi ukafanya kitu gani?
a woman and her,
Umezini naye.
Akaenda kiwango cha kuashiria ama kuonyesha jinsi ambavyo utakatifu unafaa uwe umedhihirika ndani ya mwanadamu. Aliposema kwamba unapopigwa kwenye shavu moja, geuza na la pili.
When you are slapped on one side,
Mtu anapokuambia nenda maili moja, anapokulazimisha umbebee mzigo,
if you are told to go one mile, you should go 2 miles.
akasema nenda naye maili 2.
Yeah.
Alipomaliza kusema hayo yote, akawaambia kwamba mmeshaambiwa kwamba mpende anayekupenda, lakini mchukie adui yako.
Completed you have been told that the person will love you, but hate your enemy.
Lakini nawaambia wapendeni adui zenu.
But I'm telling you today, love your enemy.
Alipomaliza hayo yote, akasema kwamba basi ukamilisho wa hayo yote ambayo nimewaambia kwamba ni kuweni wakamilifu kama vile Baba yenu aliye mbinguni ni mkamilifu.
When he concluded, he said, now the completion of everything be your Father in heaven is complete.
Kwa hivyo yote ambayo amekuwa akiwaambia kuanzia juu hadi mahali alipofikia mstari wa 48, Kristo alikuwa anawaambia ukamilifu wa babake.
And God was telling us of
Basi ningelipenda niseme hivi tunapoanza, hakuna kitu kingine ambacho tunahitaji
there's nothing that we need,
na hakuna mbingu ambao tunaingia isipokuwa kuwa na ukamilifu wa Baba.
and there's no heaven that we are going unless we have the completeness of the Father.
Sasa hiyo inakaa kana kwamba nimejipinga, kwa sababu nilisema kwamba kile tu tunachohitaji kuingia mbinguni ni kitu kinachoitwa imani.
All that you need to enter is faith.
It's faith.
Yeah.
Now here I'm saying kwamba hakuna mbingu tunayoingia bila kuwa nini?
I'm saying there's no heaven that you're going without faith.
Wakamilifu.
Without faith.
Mada ya ukamilifu ni mada ambayo iko kwenye hali ya mabishano na marumbano kanisani.
The of completeness brings conflict.
Je, inawezekana mwanadamu mwovu akawa mkamilifu katika dunia hii?
Is it possible that a sinful human being to be
Inawezekana mtu akafika pahali akasema kwamba nimekuwa mkamilifu?
holy? Is there a time that you can say that I'm complete?
Kwa sababu ya udhaifu wetu kama wanadamu, tunapoangalia matendo yetu ya mwili
Because of our weakness as a human beings, when we look at our flesh
na tunapogeuka kuangalia wanaotuzingira, hatuoni ukamilifu huo.
and we look at those around us, we don't see any completeness.
Sasa tunajiuliza swali, inawezekana mwanadamu akafa akiwa amekuwa mkamilifu?
Can anybody die holy?
Kwa hivyo wazo hilo linaweza fanya mtu kafa moyo.
It makes people to be discouraged.
Wangapi ambao wameona mtu mkamilifu akiwa kaburini na anakufa, anazikwa kule?
Who has ever seen somebody who is holy and complete dead?
Mmehudhuria mazishi ya watu wengi. Wangapi ambao mnaweza simama kwenye kaburi ya mtu yule ukaangalia ukasema kwamba matendo ya maisha yake yote ukayapitisha tik kwamba ni makamilifu?
Who have you ever
Niko na uhakika katika mtazamo wa ukamilifu tuko nao, hakuna ambaye mmemwona hata mmoja, si ndio?
life holy? You've never seen one. You've never seen any holy person dead.
Ndio maanake wazo hilo la Kristo liko kwenye hali ya marumbano kanisani.
Do you know completeness of to be holy is difficult.
Kukuwa mkamilifu inawezekana, ama kuwa mkamilifu ni hali ya bahati nasibu, ama ni hali ya kasumba ya kuwekewa kwenye akili.
To be righteous is difficult.
Sio mkamilifu, lakini unaitwa mkamilifu because ya Kristo.
Or is it something to put in the brain that you're complete?
Kwa sababu ya mada hiyo, katika historia ya kanisa, kwa kuwa na mtu ambaye anaitwa Saint Simon.
Because of this, the history of somebody called Simon.
Simon alikuwa mtu ambaye anaitwa Simon, Saint Simon the Stylite.
Someone was called Saint Simon.
Simon alipokuwa anatafuta maisha ya utakatifu, sio Simon wa Biblia, but Simon katika historia ya kanisa.
When
Kwa hivyo unaweza enda kwenye mtandao uangalie mtu anaitwa Saint Simon Stylite.
Simon in the history of church, you can check a story about Saint Simon Stylite.
Stylite. Simon alikuwa anatafuta utakatifu.
Simon, this we are told about somebody called Simon was looking for righteousness, he was looking for how to be complete, how to be holy, how to be defeat.
Alikuwa anatafuta kushinda dhambi. Jinsi ambavyo tunafanya kitu gani? Tunatafuta. Simon akajiuliza, nitafanya vipi ili niweze kuepuka dhambi?
Simon asked himself, what shall I do
Siwapatii hadithi ya kutunga. Ni mtu halisia katika historia.
to be holy?
Simon akafanya hivi, akajenga mnara ambayo ulikuwa, kwanza kabisa alijenga mnara, akapanda juu ya mnara huo.
He built a tower. He built a tower. He climbed that tower.
Alipokaa kwenye mnara huo,
When he had stayed on the tower,
akaona kana kwamba bado mnara huu hujaniinua kuniondoa karibu na mwanadamu mwenzangu.
he saw that I'm still closer to human beings. So he has climbed the tower.
Akasema kile nitachokifanya, nitajenga mnara huu zaidi.
He said he was going to build the tower further.
Akajenga mnara ukaenda feet 60.
He went 6 feet above, 60 feet above.
Unajua 60 feet. 60 feet ni ghorofa ngapi?
How many staircases are there? How many stairs is it? How many floors are
60 feet ni mita ngapi?
Mita 20.
20. So akapanda juu ya mnara huo.
He climbed up.
Kile alichokuwa anatafuta ni kwamba asije akafanya dhambi.
He tried to be perfect, to be holy.
Akaishi juu ya mnara huo miaka 60. Samahani, miaka 30.
He lived for 30 years on that tower.
Na hakuwahi shuka chini kwamba ahusiane na mwanadamu mwenzake, ndiposa asitende nini.
He never climbed down that he may not associate with any human being so that he may not sin.
Na alipokufa, makanisa yaliyokuwa karibu naye, wale wale waliokuwa wanatafuta utakatifu, wakaiga mfano wake, wakaanza kujenga minara inayokuwa kando ya minara ule wa Simon the Stylite, ndiposa wasifanye nini?
When he died, the church that was closer to him, those who were looking for righteousness, they looked for his followed his next to Simon's so that they may not sin.
Wanatafuta hali ya kuwa wakamilifu.
They were looking for how to be righteous.
Sijui kama tumechukua mafunzo ya country living katika mtazamo wa Simon the Stylite.
Have we taken the idea of country living according to Simon Stylite?
Ningelipenda niulize swali.
There's a question to be asked.
Ikiwa mtu amekaa juu ya mnara huo miaka 30,
If somebody stayed on that tower for 30 years,
ukiulizwa amefanya dhambi gani, unaweza anasema dhambi gani amefanya?
if you are told that sin, which type of sin will you have committed?
Amemkosea nani? Amevunja, amekosea nani? Ameibia nani?
He's not stolen anything.
Na kama ni kuvunja Sabato, amekuwa kwenye mnara huo siku zote, amekuwa kwa hivyo anakipumzika huko juu.
He has not broken the Sabbath.
Alidanganya nani akiwa juu ya mnara huo?
He never lied to anybody. He's not.
Kamtamani mke yupi? Alimwangalia akatazama, akamtamani.
Which woman did he envy?
Ningelipenda niulize swali.
Yeah,
Ikiwa kwenye mtazamo huo hakuna kibaya aliyetendea mwanadamu mwenzake, niulize swali.
that he never made wrong to any neighbor.
Simon the Stylite alikuwa mkamilifu?
Was Simon Stylite complete?
So ukamilifu unaweza pimwa kwa vitu ambavyo haujavifanya.
Is perfection measured on the things that we have not done?
Sababu kama hajafanya hajaiba, hajadanganya.
He has not lied. He didn't lie.
Swali ni hili, ukamilifu katika Biblia ni nini basi?
What is perfection in the Bible?
Kuna mwingine katika Biblia anaitwa Nicodemus.
There's somebody in the Bible called Nicodemus.
Nicodemus moyo wake ulikuwa unatafuta ufalme wa Mungu, na katika masomo ya sheria,
Nicodemus was looking for the kingdom of God. And in the study of law,
ukisoma kitabu cha Desire of Ages anasema kwamba ukimwangalia kwa matendo ya nje,
when you read the book of Desire, if you looked at him from the outward
Nicodemus hakuwa na dosari.
work, outward look, Nicodemus was perfect.
Ngapi ambao wamesoma nukuu hiyo? Alipokuwa anapima kulingana na tamaduni na desturi,
When he was being measured according to the doctrine and the cultures, he was perfect.
Nicodemus hakuwa na nini? Kristo anapomwambia Nicodemus
When Christ told him that Nicodemus,
hawezi ingia mpaka uzaliwe mara ya pili, sio kwamba hakuelewa, alijua anaambiwa kwamba bado uko wapi?
he cannot enter heaven until he is born again. No, he not understood that Nicodemus was perfect, but God told him that you are not yet.
Bado uko mbali. Ningelipenda niulize swali. Kwenye mtazamo wa nje Nicodemus alikuwa amevunja nini? Hamna. Sasa ni ukamilifu gani ambao Kristo anatuambia tunafaa tuwe nao?
Not broken any law.
Ndio maana yake nimepeana mada ya wazo langu, the call to Christian perfection.
What perfection does God require us to have? The topic is the call to Christian perfection.
Mungu ametuita kwenye wito mkuu wa kuwa wakamilifu.
God has called us to Christian perfection.
Ukisoma kitabu cha Wakorintho, waraka wa kwanza kwa Wakorintho 2:6
Corinthians 2:6.
inasema namna gani? Wakorintho wa pili 2:6.
2 Corinthians 2:6. Corinthians 2:6. 2:6.
Hakuna maana nasoma, nisomee.
2:6. Yamtosha mtu wa namna hii adhabu ile aliyopewa na walio wengi.
2 Corinthians 2:6.
Ndio.
Ndio hiyo.
Ndio.
Aendelee.
3 na mstari wa 7.
2 Corinthians 2:6, eh? Rudia mstari wa 6.
Yamtosha mtu wa namna hii adhabu ile aliyopewa na walio wengi. Hata kinyume cha hayo, ni afadhali msamehe na kumfariji mtu kama huyo, asije akamezwa katika huzuni yake ipitayo kiasi.
Naam. Naam, nifungulie Warumi 6:4.
Read Romans 6:4. Romans 6.
6:4. Basi Tulizikwa pamoja naye
Basi Tulizikwa pamoja naye
kwa njia ya ubatizo
kwa njia ya ubatizo katika mauti yake.
katika mauti yake, kusudi kama Kristo alivyofufuka katika wafu kwa njia ya utukufu wa Baba, vivyo hivyo na sisi tuenende katika upya wa uzima.
Asante. Wakati ambapo mtu anapobatizwa, anabatizwa na tunaambiwa kwamba kusudi la ubatizo ni kwamba anapotoka kwenye maji, kwa mfano tukichukulia jinsi kawaida tu, na Paulo anatuambia kwamba anapotoka anafaa kuanza
When someone is baptized, the reason for baptism is when he comes out of the water. Paul tells us that when he comes out of water, he starts a new life.
maisha mapya, si ndio?
Huh?
Kwa hivyo ubatizo wa kweli ni jambo ambalo mtu anaanza
The true baptism is when someone starts a new life.
maisha mapya, si ndivyo?
Yeah.
Ni mwanzo wa nini?
It's the start of a new life.
Maisha mapya. Kwa hivyo Kristo anapomwambia Nicodemus, Yohana 3:3, kwamba lazima uzaliwe kwa mara ya pili, mtu ambaye amebadilishwa nia
John 3:3, God tells Nicodemus be born again is somebody is transformed his mind.
ni mtu ambaye ameanza maisha mapya, si ndivyo?
Somebody who starts a new life, yeah.
Tunaweza sema kwamba mtu huyo ako kwenye mwanzoni wa maisha, si ndio?
We can say that such a person
Kwa Kiingereza tunaweza sema kwamba mtu huyo ni beginner,
is a beginner in life, yeah?
ama ni beginner, ama kwa njia nyingine tunaweza muita mtoto kwenye safari.
Yeah.
Kweli?
Such a person can be called a child in the journey.
Ndio.
Niliwapatia kitabu cha Wakorintho, ilikuwa Wakorintho wa pili ama Wakorintho wa kwanza?
Waraka wa pili.
Samahani, 1 Corinthians 2:6.
First Corinthians 2:6.
Inasema namna gani? 2 Corinthians 2:6. 1 Corinthians, sorry. 2:6.
Walakini iko hekima tusemao kati ya wakamilifu, ila si hekima ya dunia hii, wala ya hao wanaoitawala dunia hii, wanaobatilika.
Naam. Naam. Naam.
Bali twanena hekima ya Mungu katika siri ile, hekima iliyofichwa.
Rudia tena.
6. Walakini iko hekima tusemayo kati ya wakamilifu.
Kunayo hekima tusemayo kati ya watu ambao ni nini?
Mkamilifu.
Hilo ndio wazo nilikuwa nataka hapo, kwamba kuna hekima ambayo Paulo anaizungumzia, na hekima hiyo inazungumzwa kwa watu wanaoitwa watu walio nini?
Wakamilifu.
It said among Peter,
Wakamilifu. Kumbuka ndio mada kwamba Kristo ametuita tuwe wakamilifu, si ni kweli?
Christ has called us to be perfect.
Sasa Paulo anasema hekima hii inayozungumziwa inazungumzwa na inapeanwa kwa watu ambao ni wakamilifu.
This wisdom that is talked about is to people who are perfect.
Ningelipenda muweze kuandika mawazo haya chini kwenye kitabu chenu kama unaandika.
You should note this.
Neno wakamilifu kwenye kitabu cha Wakorintho
Perfection in the book of Corinthians
limepewa nambari ya reference yake kwa Giriki kwamba ni G5046.
has been given a reference from the Greek
G.
G5046.
G5046.
Sina wakati wa kuandika, nimepatiwa 1 hour, lakini maana yake inasema kwamba neno hilo kukuwa mkamilifu inaweza kuwa inamaanisha kuwa being complete.
The meaning of this perfection it means being complete.
Being complete ni nini kwa Kiswahili?
Kamilika.
Kukamilika, si ndio? Inaweza maanisha la pili ni kwamba being of full age, full age man, kuwa mtu ambaye nini?
The second meaning, being full age man,
Kuwa komaa.
Kuwa mtu mzima, mtu ambaye amefanya kitu gani?
Aliyekomaa mzima.
50 and
Amekomaa. Kukuwa mzima au kuwa mtu mzima ambaye amekomaa, ambaye anamalizia anasema kwamba grown up, mtu
Mzima.
grown up, grown
mzima, sawa? Kwa hivyo neno perfection kwenye Biblia yamaanisha pia kuwa mtu mzima.
mature.
Rudia kwamba perfection, kukuwa mkamilifu kwenye Biblia yamaanisha kuwa mtu mzima au kuwa mtu mkamilifu.
Mzima.
Turejee hiyo. Kuwa mkamilifu ni nini?
Kuwa mtu mzima.
Kuwa mtu mzima, si ni kweli?
He's saying is
Tukasema mtu anapoanza maisha ya roho, anapozaliwa kwa mara ya pili ni beginner, si ndio?
when he starts spiritual life, is a beginner.
Ni mtoto.
Yes, it's like a child.
Ndio maanake kuanza safari ya kiroho, mtu ambaye ameanza anaitwa mtoto wa nini?
When he starts spiritual journey,
Mtoto wa roho, si ndio? Lakini kwa kawaida la mtoto lazima pia awe mtu ambaye anakuwa, si ndio?
he's called a spiritual child. As a child grows, yeah.
Shamie anaitwa Shamia ama anaitwa nani huyu? Shamai about
Charmaine,
Charmaine.
Shamin,
Charmaine.
Amen.
Charmaine?
Shamain.
what did he say?
Ningelipenda mumuulize swali kwa niaba yangu na muengage ndio asilale.
You are being asked the question.
Ask the question.
Umekuwa na watoto
You've had children?
walipozaliwa, watoto 6.
Six of them. This is six of them.
Sita.
6. Walipokuwa wamezaliwa, ulikuwa na tamanio wakue ama ulikuwa unataka wakue watoto kila siku?
When they were born, was it your expectation for them to remain children or to grow?
Kama mzazi, ni tumaini la mzazi anapopata mtoto,
Like a parent, as a parent, if a parent gets a child,
mtoto huyo afanye kitu gani?
Akue.
Akue, si ndio? Kwa hivyo ni kitu ambacho kwa kawaida, kwa asilia, mtu anapozaliwa, mtoto anapozaliwa, ni tamanio la mzazi mtoto huyo afanye nini?
it is by nature, when a child is born, it is the desire of a parent for the
Akue.
Akue.
child to grow.
Kwa hivyo hakuna ubaya wowote wa Kristo kutuambia kwamba natamani muweze kukomaa,
There's nothing for God to tell us that I desire your child to grow,
muweze kukua watu ambao mme grow up.
that you should be grown up. Yeah?
Tunaelewana vizuri? Kwa sababu kimsingi mtu ambaye kajifungua mtoto mpendwa, napenda amekuwa akitamani mtoto sana,
Because we find that somebody desires a child for long, yeah.
ukabarikiwa ukapata mtoto. Mtoto huyu anapokuwa kwenye mikono yako ananyonya, unafurahia kwa sababu kuna mtoto kwenye nini?
When a child rests in your hand,
Mikono.
Kwenye mikono, si ndivyo?
you're happy that you have a child.
Lakini mtoto yule anapoendelea kuwa kwenye mikono yako, akuwe miaka 2, 5, bado ako jinsi ambavyo alivyotoka kwenye tumbo lako, unaanza kuwa na wasiwasi.
The child is still growing. To 5 years, the child is still the same as when the child was born, he started getting worried.
Kwa hivyo hakuna ubaya wowote wa kuwa mtoto wa roho katika stage yako ya maisha.
Yeah.
Shida imo wakati ambapo unapokuwa unafaa kuwa umekuwa mtu mzima, bado ni nini?
Ni mtoto.
Problems come spiritually that you have grown spiritually and you're not grown, growing.
Kwa hivyo Mungu anaposema kwamba kuweni wakamilifu, anatuambia kitu ambacho kama mzazi yeyote anatamani aone mtoto wake akipiga hatua za kitoto akiwa mtu mzima.
God says be perfect. God desires to see
Ndio manake waraka wa Petro wa kwanza 2:2 nasema namna gani?
First Peter 2:2.
Kwa hivyo neno kuwa mkamilifu kwa Biblia yamaanisha mtu ambaye amekomaa. Kwa hivyo Kristo anatamani watu ambao wamezaliwa upya, wamezaliwa tena.
Completion means maturity. You must be born again.
Kumbuka muktadha tulipoanzia mada hii, unaweza weka kwenye muktadha wako kule kule nje, lakini kwa katika mtazamo huu wa conference ambao tumekuwa nayo, tunazaliwa mara ya pili kwa kubadilishwa nia yetu, conversion, si ndivyo?
Being born
Mind yetu inakaa reconciled, tunaanza kumjua Mungu jinsi alivyo tofauti na jinsi ambavyo asivyo, si ndivyo?
second time convert. Our mind should be different from the time we were born.
Tunapoanza kuzaliwa maisha hayo, Mungu anatazamia na anatumaini kwamba aone watoto wake wakipiga vitu ambavyo tunaita kwa kizungu the baby milestones.
When God is looking, desires that he see his children. God desires to see his children having baby milestones.
Anapoangalia, kwa mfano mama anapoangalia mtoto leo amesema ta ta, mama anafurahia kwa sababu ameona mtoto anapiga nini?
The mother is knowing well that the child is growing every day.
Hatua. Siku nyingine ambapo ataona mtoto anashikilia meza anataka kupiga hatua ya kutembea kwa mguu, mama anafanya nini?
And another child holding starting to walk, mother
Anafurahia. Mama anaridhika kwamba ana mtoto na mtoto huyo anamlinda na anatamani kwamba mtoto wake aendelee kukua kimwili.
the mother is satisfied that she has a child and she love. He desires the child to grow bodily.
Hivyo hivyo katika hali ya roho, Baba ametuzaa katika safari yetu ya kiroho tofauti tofauti, stage tofauti ya maisha.
Our God has
Tumainio lake ni kwamba aone watu wake wakiwa wanakomaa kwenye nini?
God to see his children
Maisha ya nini?
Ya kiroho.
growing spiritually.
Ya kiroho. Sasa mtu ambaye anakomaa haimaanishi kwamba hana udhaifu.
So a person that is growing or maturing doesn't mean that they don't have weakness.
Wewe mzee umekomaa saa hii.
Yeah.
Uko na makasoro ngapi?
Going has weaknesses.
Mingi tu, lakini umevaa nini? Umekomaa. So there's a difference between growth in faith na being stainless.
There's a difference and being seen.
Basi tutaelewana tunapoendelea. First Peter 2:2 inasema nini?
The fact that grown
Kama nini?
Kama watoto wachanga
Kama watoto wachanga. Mbona sasa nataka mpate lugha. Mbona kwenye maandiko ya Petro na maandiko ya Paulo wanatumia lugha ya watoto nini? Wanaitumia kwa sababu muktadha huo kwamba safari ya kuongoka ni kama mtu ambaye amefanya nini? Na ukweli ni kwamba umezaliwa, si ati ni kama umezaliwa, lakini katika nyanja ya nini?
Amezaliwa. Ya kiroho.
Ya kiroho. Ndiposa unaitwa mtoto mchanga anayetamani nini?
waliozaliwa sasa, yatamanini maziwa ya akili yasiyogoshiwa, ili kwa hayo mpate kuukulia wokovu.
Kwa hivyo tamanio ya watoto ni kwamba wasibaki watoto kila siku, wakuwe nini?
the parents desire that their child should
Watu wazima.
Waendelee kukomaa kuwa nini?
remain a child to grow.
Watu wazima.
To grow to
Wakorintho wa kwanza 3:1-2 nasema nini?
First Corinthians 3.
Lakini ndugu zangu, mimi sikuweza kusema nanyi kama na watu wenye tabia ya rohoni, bali kama na watu wenye tabia ya mwilini, kama na watoto wachanga katika Kristo.
Yaani sometimes napenda hilo nukuu kwamba Paulo wakati ambapo anazungumzia watu hawa wa Korintho anasema anawazungumzia kama nini?
Watoto wachanga
Watoto wachanga, si ndivyo?
Paul the Corinthians, I accept
Sio katika kuwa kwenye roho, lakini katika nini? Katika mwili. Hiyo mnaiona, lakini kwamba anapowazungumzia kama watoto, watoto hawa wana tabia nyingi ambazo ni tabia za kimwili. Sijui kama umeelewa. Asante mtumishi kaka. Kwamba anawazungumzia kama watoto, sio kwamba wao ni wa kiroho, lakini wao ni wenye nini?
children, but
Mwili. Kumaanisha hivi, mtu anapoanza safari yake akiwa mtoto,
one starts a journey as a child,
amempenda Bwana na tumaini Bwana akamuokoa, lakini safari hiyo anapoanza hapo imaanishi kwamba sasa kila kitu iko nini?
God, and that everything's okay.
Sawa. Kuna vitu vingi ambavyo mtu huyu amevishikilia ambavyo ni vya mwili kule, lakini nia yake imefanya nini?
So many things that somebody has flesh, but his mind is
imebadilika
Imebadilishwa. Inapobadilishwa, Mungu anakusudia atoke utotoni, aanze ku grow out kutoka kwenye matendo ya nini?
been renewed. Desires that he comes from he starts from
ya mwili.
Matendo ya utoto, ambao ni matendo ya nini? Ya mwili.
the childish
Kwa hivyo ningelipenda mtazame maagizo ya Mungu katika picha hiyo. Mungu anapotuletea vitu vya kutukamilisha, hatuletei kwamba anataka kutuvunja moyo tusifikie utakatifu.
God in that perspective.
Anatuletea vitu vya kutusaidia kutoka utotoni wa roho.
He expects us to grow, not to hurt us.
Nukuu moja ya nabii kwenye kitabu cha Signs of the Times, September 22,
There's Signs of Time, September.
1890, paragraph 6. Naomba Cyprian nisaidie kutafsiri.
September.
Why is it that so many are content with a limited knowledge of Christ?
Kwa nini iko hivi kwamba watu wengi, hii content ni nini?
Wameridhika.
Watu wengi wameridhika na kiwango kidogo cha maarifa katika Kristo?
Why do not all professed Christians strive earnestly for growth?
Kwa nini wale wote wanaojidai kuwa Wakristo hawashughuliki kwa bidii kukua, kuongezeka katika maarifa,
Growth in knowledge and experience.
kukua katika maarifa na uzoefu,
Kukua katika vitu vingapi? Cha kwanza, ya pili, uzoefu.
Viwili: maarifa, uzoefu.
Kwa hivyo maarifa yanafaa yaende pamoja na nini?
Knowledge and
Uzoefu.
Uzoefu kwenye maarifa hayo, sawa?
experience goes together with knowledge.
That they may grow up in Christ,
ya kwamba waweze kukua katika Kristo
even to the full stature of men and women in him.
na kuwa watu wazima wakamilifu waume na wanawake
It is painfully evident,
katika
ushahidi wa uchungu, that many have ceased to advance heavenward.
naam, ni jambo la kuhuzunisha kwamba wengi wamekoma kukua katika kufanya maendeleo, kuwa na maendeleo ya kiroho.
There is no growth in Christian character.
Hakuna kukua katika tabia ya Kristo.
Anapoenda mbele anasema kwamba you do what you can to open before them the privilege and opportunities of the gospel, kwamba unafanya kila juhudi uwezalo kuwaletea privileges na opportunities za injili. Ni nini?
Unafanya kila linalowezekana kuwaletea fursa na upendeleo wa Injili.
You urge them to have faith and love and hope.
Unawasihi kuwa na imani na upendo na tumaini, lakini bado
And yet, when you meet them in a year times,
unapokutana nao mwaka mmoja baadaye,
you are pained to see the same listless spirit,
inautia uchungu sana kuwaona kwamba wako katika hali ya roho ile ile
the same stunted growth.
ya umbilikimo ule ule,
They say the same things as before.
wanazungumza maneno yale yale kama ilivyokuwa kabla.
There is no new idea in their testimonies.
Hawana mawazo mapya kabisa katika shuhuda zao.
No fresh feature in their experience.
Hakuna utu mpya katika uzoefu wao.
Yaani nabii anasema kwamba katika nyanja ya roho ndani ya Ukristo, mambo kaya, watu wamefika pahali ambapo hawakomai kwenye nini?
Prophet is saying, in the spiritual journey,
Kwenye mambo ya kiroho. Kwamba unapata mtu mwaka mmoja unamletea ujumbe wa kumfanya awe na imani, awe na upendo, awe na tumaini.
One year you to give and love.
Unapompata mwaka mwingine baadaye,
Go years later,
ni la kuumiza kwamba unampata yuko kwenye kiwango kile kile cha umbirikimo ulichomwacha nacho.
it hurts the heart that they are still the same, the same standard of growth they were before.
Alafu anasema kwamba hawana wazo lingine mpya, walichonacho ni kile kile ambacho ulisikia wakisema wakati mwaka mmoja ulifanya vitu gani uliopita.
They don't have any new idea. What they have is them saying when they were
Wangapi ambao tunazidi tukirejea ushuhuda mmoja mwaka nenda mwaka rudi? Hatuna experience nyingine na Mungu isipokuwa tu testimony gani?
one testimony in their life, their life.
Moja peke yake.
How many people have one testimony?
Watu wangapi ambao idea zetu kumuhusu Mungu hazipanuki? Jinsi ulivyomjua ukiwa mtoto ndivyo ambavyo unavyomjua hadi leo.
Ideas
Hauna uzoefu naye tofauti.
what they have. They have nothing different.
Kitabu cha Waibrania 5:12 hadi uingie mlango wa 5 mstari wa kwanza.
Hebrews 5.
Ndugu, naomba tufahamu kwamba mamake Abednego, hata wewe mwenyewe watoto wanapokuwa unatamani waendelee kukua, si ndio? Ukiona mtoto tu amebaki kuwa kwenye utoto, kidogo tuelewane hivi.
When a child is growing,
Hakuna ubaya wowote mtu kuwa mtoto, si ndio? Hata hawa watoto ambao wako hapa hakuna ubaya kuwa nini?
as a mother,
Ubaya upo wakati ambapo mtu mzima ambaye anafaa kuwa amekolea ako nini nini? Ukisikia mtu anakuambia ni aje kuna utoto hivi.
you some
Sio kwamba kuwa mtoto ni dhambi.
why are you child?
Tunaelewana mama Abednego? Kuwa mtoto sio nini? Dhambi ipo wakati ambapo unafaa kuwa mtu mzima lakini wewe ni nini bado? Hapo ndipo sasa kuna shida.
There's a problem you're supposed to be still a child.
Ama ni uongo? Wewe ukipata mtoto wa miaka 10 bado anatambaa chini, si hapo kuna shida tayari?
You find a 10
Hakuna mtu ambaye ataridhika akiona mtoto ambao ako miaka 10 bado anatambaa.
you know that there's a problem.
Sasa ni vipi sisi kwa kiroho tumeridhika na maisha ya umbirikimo tukisema kwamba hakuna shida, hatuwezi kuwa wakamilifu?
10 years crawling. You are satisfied with growth, but if you are
Mtoto mdogo kwenye uchanga wake anapotambaa ni mkamilifu, lakini ni mtoto mkamilifu, lakini sio mkamilifu kwa kukomaa. Mtoto anapotoka kwenye stage ya utoto hiyo, anapoingia msichana mzuri kama huyu Faith, akiingia adolescence, ni mtoto ambaye anakuwa lakini hajakomaa kukua, si ndio?
child, when she enters her she's not mature.
Lakini ni mkamilifu kwa stage hiyo yake.
She's still
Lakini anapozidi kukomaa, anazidi kukomaa pia kwenye hali ya kuwa mtu mzima.
as she's growing, she grows to become if she remains
Lakini akibaki na utoto, hapo sasa unaanza kuita baraza ya wazee, nisaidieni, kuna shida nini?
there's a problem.
Kama ni kina mama na watafuta, kuna shida ya mtoto wangu, kuna akui.
You start calling everybody that there's a problem.
Tusiridhike na safari ambayo tumeanza na Mungu tulipookoka.
Let us not be contented with the
Ujumbe zote Mungu anatuletea ni ujumbe wa kwamba tukomae kwa ufahamu, ufahamu huo tusaidie kukomaa kwa uzoefu naye.
and we should progress in our knowledge. We should progress in our knowledge.
Waebrania 5:12 mstari wa 5:12 nasema nini?
Hebrews 5:12.
Ipo wakati ambapo mtume alishangaa na akawa na uchungu na watu ambao walikuwa wamewaletea ujumbe. Nasema nini?
Kwa maana iwapasavyo kuwa walimu, maana wakati mwingi umepita, mnahitaji kufundishwa
Naam. Yaani mnahitaji kufundishwa ijapokuwa
na mtu mafundisho ya kwanza
Mafundisho ya kwanza kwenye Kiingereza inaitwa nini? Elementary first principles, elementary what? Truths. Zile mafunzo za chekechea. Tuje kujua mafunzo ya chekechea ni gani ya kiroho. Kwamba kuna watu ambao wanafaa kuwa walimu, lakini stage ambao wako bado wanahitaji kufunza mafunzo ya chekechea, mafunzo ya beginners.
There are people that but they need to be taught the beginners lesson.
Aendelea.
ya maneno ya Mungu.
Kwa hivyo kuna maneno ya Mungu ambao ni ya watu wa chekechea.
Nanyi mmekuwa mnahitaji maziwa wala si chakula kigumu. Kwa maana kila mtu atumiaye maziwa hajui sana neno la haki,
Aha, yeye ni nani?
kwa kuwa ni mtoto mchanga.
Kwa hivyo mtoto mchanga ni mtu ambaye ameanza safari ya roho. Lakini huyo ni mtoto ambaye hana uzoefu wa kula nyama ya roho.
Spiritual journey.
Alafu anamaliza anasema kwamba lakini chakula kigumu.
Lakini chakula kigumu ni cha watu wazima
Chakula kigumu ni cha watu wazima ambao akili zao kwa kutumia kwa uzoefu
ambao akili zao kwa kutumiwa zimezoezwa kupambanua mema na mabaya.
zimekuwa na uzoefu wa kujua mema na mabaya. Nenda 6:1.
Kwa sababu hiyo, tukiacha kuyanena mafundisho ya kwanza ya Kristo,
Basi kwa sababu ya hiyo kuna mafunzo ya Kristo ya kwanza ambayo ni ya malizia.
tukaze mwendo ili tufikirie utimilifu.
Nataka niseme hivi mtumishi kaa. Kuna mafunzo kwa Biblia ya Kristo ambayo ni mafunzo ya watoto.
There are teachings in the Bible that are teachings for the children.
Na kuna mafunzo ya Kristo kwenye Biblia ambao ni chakula kinini?
Teachings in the Bible.
Cha watu walio.
Komana.
Sasa naomba mfanye hivi. Mada ya siku yetu ya leo,
Teachings in the Bible that are for adults, people who are grown up who are mature.
mada yetu ya leo ni kwamba Bwana ametuita kwa wito wa ukamilifu.
Our teaching God has called us to a life of
Hilo neno ambalo mmelisoma hapo kwamba chakula cha watoto wa kiroho ni maziwa, lakini chakula cha watu waliokomaa, hilo neno komaa, naomba mnipate vizuri.
what the spiritual matters are mature.
Hilo neno komaa ambalo limezungumziwa hapo ni lile lile neno ambalo Kristo lilizungumzia kitabu cha Mathayo 5:40 na ngapi?
Maturity. It's what Christ spoke in Matthew 5:48.
8.
Na 8. Kwa hivyo kukomaa ni sawasawa na kuwa nini?
Kamilifu.
Hiyo ndiyo point.
Completion and perfection.
Tunapoingia kwa kuconfront swala lenyewe, basi Bwana anatazamia tukomae kuhusu nini, si ndio?
When we God called us to be mature.
Anataka tukomae kuhusu nini? Ni masuala yapi ambayo ni masuala ya kitoto?
What the matters which
Naomba turejee. Ni masuala yapi ambayo ni ya nini? Yaani huyu akiongea unajua huyu ni mtoto wa kiroho. Sio kwamba unafaa umhukumu na Unafaa unamuele kwamba huyu ni mtoto.
it's not
Tusema kwamba hakuna ubaya wa kuwa nini?
There's nothing wrong with being mature.
Mtoto. Ubaya upo wakati ambapo mtu mzima anafaa akuwe amekomaa, lakini anadhihirisha tabia ya nini?
Somebody
Ya kitoto.
when a grown up is expressing behavior,
Naomba tuweze kuangalia Mungu anataka tuweze kukomaa katika nini? Jambo la kwanza, katika swala la utiifu.
God expects us to be grown in faithfulness,
Mungu anahitaji tukomae katika swala la utiifu, obedience.
obedience. God expects us to be grown yeah.
Naomba niseme hivi. Mungu kile ambacho anahitaji kutoka kwa wote walio hai na wote ambao wananisikiza sauti yangu siku ya leo ni tukue wakamilifu katika kutii.
And we should in obedience.
Naomba rejea hiyo. Mungu anahitaji tuwe wakamilifu katika nini?
Utii.
Rudia. Mungu anahitaji tuwe wakamilifu katika nini?
Perfect in obedience.
Utii.
Basi ikiwa tumepewa nafasi ya kuwa wakamilifu katika kutii na tusikuwe wakamilifu katika kutii, tunasalia kuwa watoto, basi hakuna mbingu kwa ajili yetu.
When we are given opportunity in obedience, if we fail to that, we become children.
Naomba tuangalie basi wazo hilo kwamba jambo la kwanza ambao Mungu anahitaji ni tuwe wakamilifu katika kutii.
We should look at that. That God expects us to be perfect in obedience.
Shida itakuwa wakati ambapo unaingia kwenye mafunzo ya Biblia na akili ya Mrumi.
The problem will come when that you enter, you want to study the Bible with a Roman mind.
Ingelipenda tuingie kwenye Biblia na mtazamo wa Kristo mwenyewe, kutii kwenye Biblia.
We should have the mind of Christ himself obeying the Bible.
Yohana 5:6.
John 5:6.
Ipo wakati ambapo Kristo alikuwa na mtu mbele yake ambaye alikuwa anahitaji huduma yake.
There was a time that God had somebody that needed his help.
Anasema namna gani?
What does he say?
Yesu alipomwona huyo amelala,
Yesu alipomwona mtu huyu amelala,
naye akijua ya kuwa amekuwa hali hiyo siku nyingi,
mtu huyu alikuwa mgonjwa kwa siku nyingi, akamwambia, je, wataka kuwa nini?
alimwambia, wataka kuwa mzima?
Tumbuka tulisema kwamba neno kukomaa au sawasawa na kuwa mkamilifu ni kuwa nini? Si tumepata mahali sisi tuna mada yetu ilipo. Mada yetu ipo katika swala la kuwa wakamilifu. Mtu huyu alikuwa kwenye hali ya kuwa na ugonjwa na Kristo akamuuliza swali.
Is in perfect. And God
Hello?
Yes.
Yaani singelipenda leo nitupe mtu yeyote nje. Kama kuna kitu cha maana ni unisikie leo tu.
we listen to take it, we let's give an
Mtu huyo alikuwa katika hali ya kuwa mgonjwa.
the person
Alafu Kristo swali ambalo anamuuliza, anamuuliza, je, unataka kuwa nini?
and God, do you want to be
Mzima.
Mzima. Katika muktadha huo, kuwa mzima ilikuwa ni kuhusu nini?
Being whole was about what? Being made whole was about what?
Amtii. Sasa mtu ambaye ni mgonjwa ambaye ako pale chini, unamuuliza kwamba unataka unitii?
When somebody is sick, you ask them that what was the meaning of being made whole?
Kupona.
Alikuwa anamuuliza nini?
What was he asking?
Kupona.
Aondolewe kwenye ugonjwa wake.
Akwe mzima kiafya, si ndivyo?
He wants to be well, to be well healed.
Kwa hivyo wakati ambapo mtu ni mgonjwa, anapoponywa katika state ile ya kuponywa, mtu huyo amekuwa mzima.
When somebody is sick, when they become well, when they're healed,
Tunaelewa?
they become yeah.
Sio inaeleweka kwa urahisi. Yaani kuponywa mwili, waweza sema kwamba nashukuru Mungu anipatia nini?
They are healed in the body.
Kanirejeshea uzima wangu.
Thank God because he has healed me.
Tunaelewana? Naomba nirejee kidogo nyuma. Ndugu, naomba ukae. Kristo alipokuwa duniani, unaposoma vitabu vya Injili kuanzia Mathayo hadi vingine vyote, maneno ambayo Kristo aliyazungumza kwa mahubiri ni machache zaidi kuliko maneno ama matendo ya Kristo katika vitendo.
When Christ was on earth, when you read what Jesus the word that were few than what
Wangapi ambao wanajua hivyo? Kristo alihubiri mambo machache, alitumia muda mwingi kufanya nini?
Jesus preached little
Matendo mema.
Matendo mema.
time to preach.
Na matendo ambayo Kristo alitumia muda mwingi kufanya ilikuwa ni kufanya kitu gani?
Ponya.
Kuponya watu.
Jesus took a lot of time to heal.
Sasa ikiwa Kristo katumwa duniani kuja kudhihirisha tabia ya Baba, badala aingie kwenye mahubiri, anaingia kwenye mchakato wa kufanya nini?
Jesus came to the world to display the father's He entered in a way to healing.
Swali ni hili. Kristo je, aliweka kazi aliyokuja kufanya kando akakuja kuingia kwenye kazi nyingine?
Hapana.
No.
If the God left the when he came in,
Ni kumaanisha kwamba Kristo alipokuwa anaponya watu, alikuwa anadhihirisha Mungu kwa kitendo.
Jesus was when Jesus was healing, he was showing the
Kwamba anapomuuliza unatamani kuwa mzima, ni katika mchakato wa kumdhihirisha Baba kwamba Baba anatamani sana kuwafanya watoto wake walio wagonjwa kuwa nini?
when he asked that be well, he is displaying that the Father desires his children who are sick to be well.
Naomba kusema hivi, hali yetu ni hali iliyo ya kuvunja moyo sana.
Yeah. Our state is very discouraging.
Tuko wagonjwa katika kila hali.
We are sick in every Isaiah
Isaya anasema kichwa kizima kimefanya nini?
Meoza.
Kimeoza.
says that our whole head is
Na ndiposa Mungu anahitaji kutufanya tuwe nini? Ningelipenda nikuulize swali.
whole.
Uko na madokta wawili. Mmoja anakuambia nitakufanya uwe mzima, na mwingine anakuambia sina uhakika kama utakuwa mzima.
If you have two doctors, one tells you that I make you and the other says, I'm not sure that you will be well.
Ni daktari yupi ambao unapenda?
Which one will you like? The doctor.
Joel, unapoenda kwa mtu mwambie kwamba ukifuata maagizo yangu kamilifu nitakuponya.
If you go to who tells you that if you follow my instructions, you'll be well?
Na mwingine amwendee mtu huyo amwambie ukifuata maagizo yangu sina uhakika nitakuponya.
And the other says that if you follow my instructions, I'm not sure that you'll be well.
Ataendea missionary yupi?
Anayemponya.
Which one?
Kristo anaposema kuweni wakamilifu, Myahudi, kuweni wakamilifu jinsi nilivyo wakamilifu.
If Christ says that be perfect,
Kumbuka tulisoma kwamba kitabu cha Desire of Ages kwamba amri hiyo ni nini?
Kamilifu.
No. Amri hiyo ni nini?
Hakika.
No.
we read from the Desire of Ages,
That command was a promise.
the command is a promise.
Ni ahadi.
Kwa hivyo Mungu anaposema kuweni wakamilifu, hajakuita ujifanye kuwa mkamilifu.
God says, be perfect. He has not told you to make yourself perfect.
Amekuambia kwamba ukinisikiza na ufuate maagizo yangu kamilifu, nitakuponya kamilifu.
He has said that if you listen to me and you follow my statutes, I'll make you well.
Kwa hivyo Bwana anaposema kwamba anahitaji tuwe wazima, anasema kwamba wakati ambapo tumeingia katika state ya kumwamini,
He wants us to be well. If we believe God,
tumempa nafasi ya kutuponya kamilifu
we've given him the room to heal us
katika nyanja yetu ya roho.
in our spirit.
Kwa hivyo ahadi ya kwamba kuweni wakamilifu sio jambo la kuvunja moyo, ni jambo la kusherehekea kwamba tabibu mkuu aliyeniita, aliyenibadilisha nia yangu, ijapokuwa mimi niko na ugonjwa wa kitoto, ameniahidi na kuna uwezo wa kunifanya nini?
The promise to be is not the here, the great physician despite sickness, and is able to make me well.
Kuwa mkamilifu. Naomba niulize swali.
My question.
Ikiwa umeenda kwa daktari, amekupatia maelezo, akakwambia maelezo ufanye hii, ufanye hii, ufanye hii, ufanye hii, ufanye hii.
Go to the doctor, he says, do this, do this.
Ukifuata maelezo haya kwa hakika utaponya, utaponya, utaponya.
Follow everything, you'll be well. Yeah.
Utapona.
You'll be well healed.
Ni kitu kipi ambacho unahitaji uwe nacho ndiposa ufuate maelezo ya daktari huyo?
To follow the doctor's prescription.
Sio kutii, unamwamini.
You need faith. You
Ikiwa umepatiwa ushuhuda wa kutosha kuhusu ujuzi na uzoefu wa daktari huyo, ikiwa uko na tumaini naye, unamwamini, basi utakuwa unafuata maagizo yake kamilifu, kwa sababu unajua kwamba ako na uwezo wa kufanya kitu gani.
real testimony you believe able to make you well. Yeah.
Niulize swali, unapoenda kwa missionary yoyote ama daktari akakuandikia maagizo alafu akakwambia umtii ndiposa uponywe, niulize swali, hiyo ni legalism?
A question. A missionary or doctor who writes you a prescription and obey and you'll be well. Is that legalism?
No. Wakati ambapo Bwana ametupatia maagizo kwa Biblia, ikiwa unayatazama katika mtazamo kwamba unamtumainia na unamwamini, uko tayari kufuata maagizo yake kukuponya, kutii huko sio legalism, sio ufarisayo. Hamjanielewa? Mmenielewa? Yaani ni ndio au la? Mmenielewa? Nani hajanielewa kwa ishara ya mkono? Nirudie. Unapoenda kwa missionary anakuandikia maelezo, ikiwa unamtumainia utafuata maelezo yale, kwa sababu kusudi lako unahitaji afanye nini? Kwa hivyo anapokuambia fuata maelezo haya, unapoyafuata hadi mwisho, lengo lako kuwa hadi mwisho ni kwamba mwishowe uwe nini? Ni wangapi ambao wameenda kwenye daktari wakamwambia daktari, mimi siwezi fuata maelezo yako, nikiyafuata ni kuwa legal, yeah? Ni kuwa
Mtumwa wa sheria.
ni mtumwa wa sheria. Wangapi wataambia daktari hivyo? Hiyo itakuwa legalism? No. Kwa hivyo the motive ambayo inakufanya unaliangalia agizo la Mungu inabadilisha jinsi unavyohusika na nini? Na amri hiyo. Ikiwa unaangalia amri ya Mungu kama kitu ambacho unaambiwa ufanye bila kuelewa, bila kujua ni nini unachokitaka, bila kuwa na tumaini naye, basi sheria hiyo haiwezi kukusaidia. Bwana anahitaji tuwe na tumaini na utii wa neno lake ni kama kumtii daktari aliye na uwezo na uzoefu wa kuponya. Kwa kifupi, anakuambia kwamba utakapofuata maelezo yangu kuanzia saa hizi hadi mwisho, na kupatia uhakika nitakufanya mzima. Tuangalie kwa njia fupi kabisa tunapotoka kwenye wazo hilo la kwanza. Yohana 3:17 mnaijua, msiende pale. Kristo akasema kwamba nilikuja kwenye ulimwengu kuokoa nini? Ili yeyote anayeamini asifanye nini? Bali afanye nini? Auone uzima wa milele, ili aweze kuokolewa. Verse 17 yamalizia hivyo, si ndivyo? Neno kwamba mtu huyu aokolewe kwenye neno la Kigiriki ni sozo, S-O-Z-O, ambalo limetumika pia kwenye hadithi nyingine Mzengowe, Luka 18 mstari wa 42. Nasema namna gani?
Luka 18:42. Luke 18:42.
Inasema namna gani?
Luka 10
Luka 18:42. Neno la kwamba Bwana amekusudia kuokoa yeyote atakayemwamini, neno hilo kuamini, saved.
42.
Naomba muangalia neno hili kuokolewa. Hilo neno kwa Giriki inamaanisha sozo, ambalo limetumika kwenye hadithi hiyo. Twende pale. Inasema nini?
42 anasema, Bwana akasema, ni nani basi aliye wakili mwaminifu, mwenye busara?
Bwana akasema, naam, Uko wapi? Luka ngapi?
Luka 12.
18.
18.
Mhm.
18:42.
Naam.
Anasema, Yesu akamwambia, upewe kuona, imani yako imekuponya.
Yesu akamwambia, upewe kuona, imani yako imefanya kitu gani? Mtu huyu alikuwa na imani na Kristo, alikuwa anahitaji aguswe macho aweze kuponywa.
By faith has made well. He believed that eyes
Kristo akamwambia, umefanya kitu gani?
God said that thy faith has made you.
Umeponywa. Neno hilo kuponya ni hili neno moja linalotumiwa na wengi kwamba ni kufanya kitu gani? Kuwa mzima au kuokolewa. Yaani kwa kifupi Kristo anamwambia imani yako imekuokoa. Hiyo ndio point.
He said that your faith has
Kwa hivyo katika mchakato wa Biblia kuokolewa ni nini?
in Bible to be saved means
Katika Biblia kuokolewa ni nini?
Kuponywa.
Kuponywa.
Ni kuponywa.
To be saved means
Tunaweza ongea vitu vingi kwamba Mungu ameniokoa, Mungu anafanya kitu gani? Lakini muulize mtu kuokolewa ni nini? Atakuambia vitu vingi sana.
to be healed means to be saved.
Wengine watakuambia nimeokolewa na jehanamu.
Somebody says that I have been saved from
Wengine watakuambia nimeokolewa na Mungu kutoka kwenye makosa yangu. Yaani hata sasa hivi ningekuja niulize swali, kuokolewa ni nini, ungeniambia nini?
of salvation.
Wangapi ambao walikuwa wameokolewa walipokuwa wanapoingia kwenye chumba hiki? Wangapi ambao walikuwa wameokolewa? Na hiyo kuokolewa ilikuwa nini? Mimi nimeuliza watu hilo swala wengi sana. Unaambia mtu, okay sawa, umeokolewa, kuokolewa ni nini?
If you are saved, what is salvation?
Unapata mtu haezi elezea kuokolewa ni nini.
You cannot explain salvation well.
Labda akianza kukuelezea ataanza kukuambia ameokolewa kutoka kwenye moto wa nini?
Start explaining it. They said that they're saved from hell, hellfire.
Wa jehanamu. Ama nimeokolewa kumaanisha kwamba Kristo amelipa nini?
Or I'm saved that Jesus has paid my debt.
Deni langu. Sasa mtazamo huo wa kwanza ni injili ya kisheria ya Kirumi. Lakini katika Biblia injili ya kuokolewa ni injili ya kuponyaji. Kwamba Bwana anahitaji tuwe nini?
In the Bible, how I'm healed from salvation.
Tuwe wazima. Kwa hivyo unapofuata amri yake ni kana kwamba unafuata maelekezo ya daktari aliye na uzoefu na ujuzi wa kufanya nini?
When you follow his commandments, it's like we are following the doctor with the idea of healing.
Kwa hivyo kile ambacho unakifuata sio kwamba amekuambia tu ufanye, ni kwa sababu unatumaini kwamba ako na uwezo wa nini.
Somebody with knowledge of healing. Not that he just said what you but he has that knowledge to heal.
Ningelipenda niweze kuwachokoza kidogo na mtaniwia radhi.
Yes, to you.
Tunaangalia sheria ya Mungu namna gani?
How do we look at the commandment of God? How do we look at the commandment of God?
Je, tunaiangalia katika hali ya kitoto au katika hali gani?
How do we look at it? How do we look at in
Wangapi ambao wanajua kwamba sheria ya Mungu inaweza kuwa ni maelezo ya watoto?
How many know that the commandment of God can be looked at from the perspective of children?
Wangapi ambao wanajua hivi? Sasa hiyo ni kama nimewachanganya, si ndio? Kwenye kitabu cha Wagalatia
The book of Galatians
3:24 tunaambiwa kwamba sheria ilikuwa kwetu kama nani?
3:24.
Kama nani? Kama kiongozi, si ndio? A school master, si ndivyo? Ambacho kilikuwa kinatuleta kwa nani? Ndiposa tupokee haki kwa, si ndio?
Listen.
Kwenye mchakato wa ujumbe wa 1888, school master unapoisoma kazi yake ilikuwa ni gani? Kwa ishara ya mkono.
What was the work of a schoolmaster? Who knows? Anybody knows?
Yes, ndugu.
A schoolmaster.
Ilikuwa ni kuwachunga watoto kama
Thank you. Usongeze. Kazi ya school master ilikuwa ni ya kuchunga nani? Hadi wafike kwa nani? Kwa mwalimu, si ndio? Kwa hivyo sheria inaweza kuwa ni maelekezo ya nani? Ya watoto. Sasa tuangalie ni katika muktadha gani sheria inakuwa ni mafunzo ya nani? Kidogo niulize swali.
Can we
Huyu mama mimi nimekuwa nikimwangalia, si kwa ubaya, mama yake Abednego, usikuwe na beef na mimi, sawa?
our schoolmaster?
Nimekuwa nikimwangalia ikifika karibu saa 4 ama saa 3 hivi, unasikia Abednego, uko wapi? Masaa ya kulala imefanya nini? Imefika. Mbona nawaambia hivyo? Hiyo ni tabia ya mtu mzima? Ni tabia ya kitoto, wakati ambapo lazima mtu aambiwe masaa ya kulala imefanya nini? Sasa sioni utoto.
Need to be told the time to sleep and somebody don't sleep.
Wakati ambapo mwingine anasikia, we umeoga? Nani ambaye anangoja aambiwe aoge?
You bed.
Ni mtoto, si ndio?
To tell a child.
Sasa ikiwa basi mtu anafanya kitu kwa sababu ameambiwa, inadhihirisha kwamba yeye ni nini?
You don't do Mtoto. When you do something because
Ni mtoto.
Na ndiposa kwa mfano unaposoma sheria ya Mungu inasema kwamba usiibe.
You are a child. The commandments of God say that
Ikiwa mtu haibi kwa sababu ameambiwa asiibe, mtu huyo ni nini?
Mtoto.
Ni mtoto.
not stealing because he has not been told not to steal, it means that is a child.
Wagalatia 4
Galatians 4
mstari wa kwanza inatupatia sifa ya watoto.
gives us character of a child.
Sifa ya watoto ni gani?
Lakini nasema ya kuwa mrithi wakati wote awapo mtoto,
Lakini nasema ikiwa mrithi ni nini? Ni mtoto, ehe.
hana tofauti na mtumwa.
Hana tofauti na mtumwa. And by the way, Santi, yule schoolmaster alikuwa ni nani kila wakati? Schoolmaster kwenye mchakato wa somo lile la 1888. Schoolmaster alikuwa ni mtu wa familia ama alikuwa ni mjakazi ama alikuwa ni servant? Alikuwa ni mtumwa, sawa? Ijapokuwa mtoto ni mrithi wa mambo yote, ajapokuwa yeye ni mtoto, yeye ni nini? Mtumwa, sawa?
Child is an heir.
Tuangalie sifa ya mtumwa. Mtumwa unapomwambia kwa mfano, nenda kaoshe gari, anaenda anaosha gari, si ndivyo?
Go and wash your car. So go to
Huwa anakuuliza kwa nini unaniambia nioshe gari?
Do they ask why? When you are telling
Unapomwambia amka saa 12 nenda kafagie kule nje, huwa anakuuliza ni kwa nini?
Do they ask
Anafanya kwa nini?
why do they do that?
Kwa sababu fanya nini?
Because you tell them.
Kwa hivyo mtumwa ni mtu ambaye anafanya kitu kwa sababu mkubwa amefanya nini?
Because his master.
Sasa hao ndio watoto. Watoto ni watu ambao wanafanya kitu kwa sababu ya maagizo ya mtu ambaye ni mkubwa wao, lakini wao wenyewe hawana dhamira ya kwamba hiki kitu nafaa nikifanye.
Because I'm supposed to do this. They have to be reminded.
Unatii sheria ya Mungu kwa njia gani?
How do you obey God's command?
Mbona haui, by the way, Joel?
Why are you not growing?
No. Sijasema why not growing.
Who is
Mbona haui?
Why are you not killing?
Mbona haui, Joel? Swali kwako Joel, ni wewe.
Why are you not killing?
Mbona haui? Au imekuwa ngumu. Mama Faith, mbona au commit adultery?
Kwa sababu Mungu amesema nisifanye.
Thank you.
He said that why is she not to commit
Otherwise, hauoni ubaya wa kutofanya, ni yeye amesema.
It's because God has said it. He said that you
Mbona by the way udanganyi?
because God has said.
Gabriel, mbona udanganyi?
Na
Gabriel, why not lying?
Sasa hapo imeanza kuwa magumu kidogo.
He has always not lying. Because God has said.
Kuna njia tatu za kuangalia sheria ya Bwana.
Three ways of looking at the law.
Njia ya kwanza inakuwa hii.
One way is this way.
Ukiuliza mtu kwa nini unafanya kile ambacho unachokifanya,
If you ask somebody why are you doing what,
mtu wa kwanza andika chini, atakwambia hivi: kwa sababu Mungu ameniambia,
the person will say, because God has said so.
na nisipofanya
But if I don't do so,
atafanya nini?
Hukumiwa.
Ataniadhibu, na nikifanya atanipatia nini?
God
Zawadi.
Ehe.
if I do that, God will.
Sasa watu ambao wanaoga kwa sababu wameambiwa waoge na atapatiwa nguo nzuri ya kuvaa, basi motivation sio kwamba kuoga ni kizuri.
Somebody
Motivation ni kwamba atavaa nini?
so that they give you a motivation is not bathing.
Sasa sio ndio utoto sasa,
Is that
kwamba yeye haoni uzuri wa kuoga, kinachomfanya aoge ni kwa sababu amefanya nini?
But they promise
Ameambiwa, na asipofanya anajua atafanya nini?
the motivation of the dress not to bathe.
Atachapwa.
Yeah. They will be beaten.
Wa pili wana advance kidogo, wanasema hivi: mimi ninafanya hivi kwa sababu Mungu amesema na mimi nampenda, nataka kuwa kumfurahisha.
The second, I do so because God has said so, and it's because I love God.
Wangapi ambao wanafikiria yuko sawa? Kwa ishara ya mkono.
Because I love God. They're doing what they're doing because they love God.
I do what I do because God has told me to do and I love him. I want to please him.
I love God.
Nafanya kile ninachokifanya kwa sababu Mungu amesema na nampenda Mungu sana, nataka nimfurahishe.
I mean, you can love.
Wangapi ambao wanaona hiyo iko sawa? Wangapi ambao hawajui? By the way, wangapi ambao wamefanya vitu sababu Mungu amesema nataka kufurahishe Mungu? Wangapi? Sote, si ndio? The problem ni kwamba mpaka hapo ni sawa, ni haina ubaya, lakini motisha ya kufanya ni kwamba okay, amesema na unampenda, but otherwise kile ambacho anachokikuambia wewe huoni kama kiko sawa ama kiko nini.
Because you want to make God happy, motivation to do something, you're not seeing that what God is saying is right.
So kwa mfano, Mungu amesema Usiibe, sawa?
Motivation is what is driving. When God has said that you do not steal, because God has said and you love him, you not steal.
So because amesema na unampenda hauibi, lakini swali ni hili.
Eh?
Hauoni ubaya wa kuiba?
Don't you see anything wrong with stealing?
Sasa mtu ambaye haibi kwa sababu ameambiwa asiibe, sasa sio ni mtoto?
Those who do not steal and because they've been told, are they not kids? Yeah.
Wangapi ambao wameambiwa kwa mfano usile nyama kwa mfano, si ndio?
How many have been told don't eat meat?
Wangapi ambao hawali nyama kwa sababu Mungu amesema na wanataka wamfurahishe Mungu, lakini wewe hujaona ubaya wa kula nyama?
How many meat because you want to make God happy?
Sasa si maswali ni jioni. Ndio maana yake Mungu anasema tukomae, tuache mafunzo ya nini?
We should grow and leave
Kuna wakati ambao Mungu alikuwa anafunza Israeli kwenye mfano, akawaambia ukienda msalani, wakati ambapo unaenda msalani beba nini? Jembe. Ndiposa unapotoka kule, kile ambacho kimekutoka ukifunike, sababu mimi ninapita katikati yenu nisione.
Desert, you carry jembe when you go to the forest. Because when you go to the you cover.
Kwa hivyo Israeli yote ilikuwa inafunika kwa sababu Mungu anapita.
With it.
Lakini swali ni hili, hawako wanaona ubaya wa kuacha hiyo kitu juu ikiwa inakulwa na inzi?
They didn't have an idea.
Katika muktadha huo kuna watu wengi ambao tunafanya vitu sio kwamba tumeelewa na tumeona uzuri wake au ubaya wake,
The things to cover
lakini kwa sababu mkuu amefanya nini? Njia hizo mbili bado zinamwongelea Mungu vibaya.
all these two ways talks bad about
Mungu anahitaji watu wamekomaa ambao wanaweza acha kwa dunia hii wasiibe, kwa sababu hata sio kwamba imeandikwa kwenye mbao, wanajua mapenzi yake ni mazuri, yana make sense kwangu.
God. People who are mature spiritually, it's written, but they're not they know the will of God and the love of It makes sense for them.
Ndiyo, na amesema na nampenda, lakini anachokisema kama hata angeniambia
God said, if they say that I love God, even before God says so, I'll do it.
ningefanya tu. Mbona mnaenda country living?
Why do you come to country living?
Because Sunday leo inafika.
Because Sunday law is coming.
Yaani wewe huoni sense kabisa na ubaya wa kuwa mjini. Yaani wewe huoni sense na uzuri wa kuwa kwenye miji mikuu, yaani kwenye mashinani.
You don't see any sense of staying in the country.
Bwana anahitaji tuweze kukomaa.
God requires us to grow.
Option ya tatu ambayo inamzungumzia Mungu vizuri ni ya watu ambao wanaona sense ya kizuri ambacho wanafaa wakifanye na wanakifanya, sio tu kwamba Mungu amesema, wametumaini, wako na trust naye na wameprove kwamba yote ambayo wanawaambia ya wafanye
Option to talk they have trust. They tell them to do.
ni mawaidha yaliyo na nini? Na hekima.
They are traditional.
Na ijapokuwa inafika mahali ambapo Mungu anaweza mwambia kitu ambacho labda hajaelewa, atakifanya kwa sababu ameprove huyu ni mtu ambaye anapatia maelezo yaliyokuwa na nini?
God
Na hekima. Kwa hivyo hiyo haimaanishi kwamba kila wakati utakuwa unaelewa kila kitu. But kwa sababu umeprove
understand everything, but you proved. Yeah.
amekuwa akinipatia maelekezo yaliyo na hekima na nimemtumaini na niko na hakika kila kitu anachokisema ni kizuri.
Giving me and trust
Vitu vingine ambavyo haviwezi kuwa vinaingia, haujaweza kupambanua mbona hivyo, utakishika kwa sababu una nini? Trust naye.
God and trust him what he says.
Christ Object Lesson 97
Yeah.
to 98. Mtumishi njoo. Usiifungue, itachukua muda kidogo. Naona kama tayari mtu nimeshakula muda na sijamaliza. The man who attempts to keep the commandments of God from a sense of obligation,
Mtu anayejaribu kutunza amri za Mungu kwa dhana ya wajibu,
merely because he is required to do so,
kwa sababu tu analazimika kufanya hivyo,
will never enter into the joy of obedience.
hataingia katika furaha ya utii.
In fact,
Kwa hakika
he does not obey.
hatii.
Vingapi ambavyo mnavifanya kwa sababu mmeambiwa mfanye?
How many things do you do because you've been told to do?
You are not obeying God.
You're not obeying God.
Christ Object Lesson 97 to 98.
98.
Let me say this. Ikiwa kuna kitu ambacho unafanya ambacho haufanyi kwa sababu umeelewa uzuri wake, but you are doing because probably you are afraid of thunders,
Is there something? It's because
You are not obeying God.
You're not obeying God at all.
Haumtii Mungu hata kidogo.
You're not obeying God at all.
Anasema hivi, true obedience, kutii kweli, is the outworking of a principle within.
True obedience is the
Ni kitu ambacho kinatoka kutoka kwenye msingi ulio ndani. It springs from the love of righteousness. Inatoka kwenye chemichemi ya kupenda nini? Utakatifu.
Mtakatifu.
The love of the law of God. Unapenda masharti ya nani? Jinsi ambavyo mtu saizi ukimpatia ahadi kwamba ukifuata mafunzo yangu, program hii nimekuandikia itakuponya kansa, mtu huyu atafanya sababu ameelewa na anapenda na anatamani awe nini?
I will heal because of the trust.
Mzima.
Otherwise atakuwa anakula hizo cabbage ambao hazijapikwa akilalamika.
Otherwise, they'll be taking those things when they're complaining because they don't trust.
Unakuwa kwa kile kitu ambacho unakiadmire.
You
So you want to be like God.
that
Unataka uwe kama Mungu.
God, you want to be
Na kwa sababu ni kitu ambacho kinakupendeza, unapoendelea kukitazama, yani unataka uwe kama yeye, na masharti ambayo amekupatia ni instructions za tabibu anayekusaidia kukuponya kamilifu uwe kama yeye.
because it's something the steps that he has given you are healing heal you completely.
By the way, me sometimes huwa I feel sorry for myself.
You always feel sorry for himself.
Because sometimes na huwa najiuliza swali.
He asks himself several questions.
When we talk about things, kwa mfano kanisani, je, zinadhihirisha kwamba tuko na shida mahali ama?
When does it show that you have a problem somewhere?
Do you know, mimi nimefika mahali naanza kujiuliza swali.
Even
Napoongea, naongea kama mwanasiasa ama naongea kama nani?
when you're asking yourself and contemplating,
Kuna vitu vingi ambavyo tunakuwa tunavifanya na vitu ambavyo tunavitamka na jinsi tunavyotamka ambayo inadhihirisha tuko na shida mahali. You need to be healed in your mind.
there are things that when you open your mouth to speak, show that you have a problem within.
So I remember kuna wakati ambapo we think being a praise and truth preacher is being a thunderous person.
You need healing from within. Yeah, there's some time that think that being a present truth preacher, be a thunderous person.
Yaani kuwa mhubiri wa ujumbe wa sasa ni kuwa mhubiri ambaye ananguruma kama radi. But sikuwahi jua kwamba it's ni realization ya kwamba kuna ugonjwa mahali of bitterness and anger that need healing.
It's sometimes a depiction that there's a disease of bitterness and anger that need
Sasa tuanze kujiangalia tukitoka hapo. Is my preaching a revelation that I need healing?
check on your preaching. Is your preaching a healing?
Dry.
Yaani unapozungumza na mtu, je, inadhihirisha unahitaji kuponywa ama inadhihirisha kwamba umeponywa tayari?
When you talk to people, does it mean, does it depict that you need healing or you're already healed?
Ukienda kule nje ambapo unaanza kurombanisha watu na jehanamu kwamba usipotii utaungua.
When you go to people that if you don't obey that you will burn, is that a sign that you need with this person that needs healing?
Je, is not that a sign that you need to be healed in your mind?
You scare people with the of God?
Yaani tuko sick.
Does it show that you have a problem?
Kitu cha pili ambacho tunahitaji kukua mature.
Thing that you need to do.
Naomba hapa mnisikize tena sana.
Listen keenly.
Katika Biblia kitu kimoja ambacho kinazungumziwa kama sheria.
In the Bible, something that is commandment
Sheria ni udhihirisho wa kitu kimoja, msingi mmoja pekee ambao unaitwa msingi wa nini?
shows a foundation
Wa upendo, si ndio?
of love.
Unapoangalia kwenye kitabu cha Wakorintho wa kwanza, Aaron 13, inapeana sifa
First Corinthians, the book of First Corinthians 13,
za nini?
it gives praises,
Za upendo. Hebu nisomee mstari wa 4 hadi 6.
it shows love.
Inasema namna gani?
13, 4 to 6.
Sura
13 verse 4 and 6.
13.
Inasema nini?
Sema upendo huvumilia.
Upendo unavumilia kidogo. Wangapi ambayo wameambia mtoto vumilia na kuletea ugali kwa meza? Atavumilia? Be patient, I'm bringing food. That's how my wife tells my son. Umempeleka umemnawisha kule nje, badala angojee umsavie chakula umletee kwa meza, yeye anakimbia anataka achukue sufuria mzima aanze kukula, si ndio? Meaning hana nini? Patience. Mtu mzima ambaye amekomaa kama hawa ambao wamegongwa na maisha ni watu ambao wamejifunza kuwa nini?
Wavumilivu.
The more you become old, become patient. Unapodhihirika kwamba hauna patience, inamaanisha bado una grow. Sema na grow bado. Cyprian, tunafanya nini?
Naam.
Bado tunakuwa.
Bado tunakuwa, safari bado. Wakati ambapo upendo umedhihirika ndani ya maisha yetu, na misingi ya upendo ni uvumilivu.
When the
Wakati ambapo unaona unamvumilia mkeo anapokosea, mtoto wako anapokosea, jirani yako anapokosea, mshirika mwenzako anapokosea, wakati ambapo unaona unadhihirisha uvumilivu, inamaanisha unaanza kukomaa.
life and patience, when you are patient with anybody, meeting being patient with people, you are growing. Yeah.
Wakati ambapo unaona kanisani hatuwezi vumiliana hata sekunde, it's a church of children.
In the church, you cannot be patient with each other. It's a church of children.
Hapa ni mawatusi? No, tulisema hakuna ubaya kukuwa mtoto, si ndio? Shida iliyopo ni wakati ambao watu wazima wanafanya kitu gani?
Being a child, but when the problem comes when a grown up acts like a child.
Mtumishi, description ya pili ni gani hapa?
Ufadhili.
Ufadhili ni nini?
You see
Responsible.
Eh? Kind. Unapoona mtu hana kindness ni nini, Cyprian?
Ukarimu.
Unapoona mtu hana ukarimu,
When you see somebody
mtoto unapomletea kitu huwa na hata anakuwa na shukrani.
when even a child brings you something, you're not even appreciating.
No. Yeye anaona ni right yake kupata.
You think that is a right.
Si ndio? The second one, endelea.
Upendo hauhusudu.
Uhusudu ni nini? Being jealousy. Kuwa na nini? Si chuki. Jealousy ni wivu.
Wivu.
Yaani unapoona kanisa mahali ambapo watumishi wana wivu na mtumishi mwenzake, kwa sababu labda mtumishi huyo amepatiwa kipawa cha unabii kuliko yeye, anaona wivu.
That somebody,
Utoto wa kiroho ndio huo sasa.
a fellow leader who was
Mtumishi, endelea.
Upendo hautakabari.
Hicho Kiswahili cha kwenu jamani. Unasoma from verse 4 mpaka 6.
Yes.
Ulianzia hapo.
Ipo 4 bado.
Sasa hiyo ni amesema ni boastful. Boastful ni mtu ambaye anafanya nini? Kujivuna. Kwa mfano kidogo, Cyprian.
Na
Mtu ambaye ako na mtoto alafu anaambia watoto wenzake kule nje, unajua baba yangu ni tajiri, anafanya nini?
Anajivuna.
child is telling
Baba yangu ana nguvu, anafanya nini?
is rich. My dad is has
Anajivuna, si ndivyo? When we boast that our God is powerful than the devil,
when we boast that
if that's why you worship God, you're a child. Yes. Kwa sababu in the great controversy,
in the great controversy,
issue sio about power.
issue is not about power.
Otherwise, siku za mwisho, the devil will display the best power you have never seen. So we need to grow up.
He deceives.
Tuanze kuelewa Mungu alivyo katika kiwango cha kwamba wakati ambapo shetani atakuwa na display power, you can still know this is my God or not.
That when the devil display power, you can know God from the devil.
Kwa sababu anaenda kudisplay what?
The devil will display mighty power.
Mighty powers. I'm not saying God is not powerful. No.
Not that God is not powerful.
Sijasema hivyo. No. I am saying this. Ikiwa we are boastful of our religion, we think that Mungu kukuwa Mungu ni kukuwa powerful,
Full of our that to be God is to being powerful.
then we need to grow up.
We need to grow up.
Mtumishi umechoka tayari. Endelea kusoma.
Haujivuni.
Haujivuni, endelea.
Haukosi kuwa na adabu.
Haukosi kukuwa na adabu.
Hautafuti mambo yake.
Kidogo kabla hujaenda hapo, kukosa kuwa na adabu ni nini?
respect.
Eh?
No respect.
No respect.
Yeah.
Rudeness. Kukuwa rude and arrogant. How many have seen arrogant and rude preachers? Wangapi ambao wameona wahubiri ambao wako arrogant na rude, who don't even care?
Arrogant preachers.
Usiojali.
Usiojali. They think it's a sign of a zeal. Ndio maana napenda Jeremia katika Biblia. He was called a weeping what?
Prophet.
Prophet. Ndio maana he was chosen by God. Anaposhtumu Israeli, yani Biblia inatuambia na vitabu vya roho ya nabii kwamba Jeremia alikuwa mtu ambaye machozi yalikuwa yanalengalenga wapi? Machoni mwake. Yaani kiwango ya kwamba anapowapelekea ujumbe wa kashfa ilikuwa inamuumiza.
He used to cry.
Kiwango ya kwamba ipo wakati ambao Yeremia aliambia Mungu kwamba bana mimi nimefanya kitu gani?
Imenitosha.
Even told
Alafu anasema neno la Bwana likakuwa linanichoma choma nini?
He said that told the word of God burning my heart.
Ndani yangu. I had to go and do it. Arrogance and rudeness is a sign of immaturity.
Arrogance and rudeness is a sign of immaturity.
Ikiwa bado tuko na Kiswahili kinanigonga nje kidogo. Ikiwa kama tuko na hizo vitu, tumeelewa rudeness na arrogance ni nini? We are yet doing what?
Says that
Alafu mtumishi anasema kwamba love does not do what?
Endelea.
Mpendo haifanyi kitu gani?
Hauna,
Hauangalii mambo yake yenyewe.
Haitafuti mambo yake. Yaani I insist na kilichokiwa cha nini?
Seek for itself.
Chake binafsi.
Chake binafsi. Na ukirealize nyumbani we are busy insisting my way is my way, all we part ways.
In our house that we say my way is
Kwamba njia yangu ni ndio njia, na kama sio njia yangu tufanye nini?
Tuachane.
Tuachane.
If you know, my ways, or we part
We are still doing what?
Growing.
ways.
Growing up.
It seems that you're still growing.
And one sign in the last day in the Church of Christ is maturity. A lot of parting ways.
There's a lot of parting ways in the Church of Christ.
Katika ishara ya siku za mwisho, dhihirisho kuu ya utoto kanisani ni matengano. I am not saying God is not in those things. Ataruhusu vitatutenganisha. But it is one sign of what?
Maturity, parting ways.
Kwa sababu kuna utenganisho hadi ya kwamba nilisikia, I'm not sure, kuna even utengano ya maji moto. People are separating because of drinking hot water. Kama ukunywe maji moto, wewe umeasi. Na kama hatuingii pamoja katika hilo, we are not going to work together.
If you don't take water,
Endelea mtumishi.
you are not people are parting
hauoni uchungu,
Yaani hauoni uchungu na nini?
ways.
Endelea.
hauhesabu mabaya.
Oh, yani upendo hauoni uchungu, yani upendo unapokosewa uweki nini moyoni?
Weke moyoni.
Hey, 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 hey. Wangapi ambao sisi hapo ni watoto kama mimi wa kwanza wao? How many are children there still? Yes. Cyprian, wewe umetoka hapo. Yaani kama kuna kitu moja ambacho tuko na shida, kuwa na nini?
Vitu moyoni.
Don't you see God want to heal us there?
God wants to heal us.
Wakati ambapo umekataliwa kwa mfano, unapokuwa unadhihirisha uchungu,
When you've been rejected, when you display bitterness, it shows you're immature.
it shows you are immature. Yaani mtoto ambaye umemnyima kitu,
When you deny a child
sikupei hiyo, anaanza kulia because my way has not been your way.
and they start because your ways are
Sasa si ni mtoto sasa? Si ndio hiyo sasa? Ama unataka kuiona naye katika njia gani tena?
that is childish.
Ndio maana yake, if you remember tulianzia wapi last week? The principles of freedom is very important. Uhuru ni kitu cha maana sana. Ukielewa hicho, inaanza kuondoa nafasi ya kuwa na nini? Machungu. Can I ask a deadly question? Niulize swala ambalo ni ngumu kidogo.
Maybe babish question, childish question.
Na nani anataka kunijibu? Who is confident enough? Simama.
She wants to answer the childish question.
Simama Faith. Akiamua leo anaacha kuwa kanisani, haingii kanisani.
If the child has decided she's not to come into church,
Njia yake ameamua siingii wapi?
Kanisani.
Kanisani.
she says she's not coming to church.
Kanisa ndiyo njia ya pekee nzuri, si ndio?
The church is the only way.
Utafanya nini?
What will you do?
Ishanitokea tayari.
Ishatokea tayari. Usiniambie ulifanya nini. Saa hizi sasa tutumie hii. Utafanya nini?
Sita force.
Uta force, eh?
Yeah.
You cannot force.
Na tufanye hivi sasa. Na tukiamua tumelazimisha sasa.
If you decide to force the child,
Atakuwa ananitii mimi lakini sio Mungu.
That's first thing, si ndio?
you'll be obeying her and not
Na tu assume kwamba akienda hivyo ataenda kupotea, utafanyaje sasa?
if she goes and she goes and she loses forever,
Kazi yangu mimi nitamwambia ukweli, nitamkumbusha ukweli, alafu nitamwacha sasa yeye kama yeye experience.
she'll tell her the truth and and
Kwa sababu nikitumia force itakuwa atafanya hata kama akifanya sio kwa sababu amependa ama
she'll leave for her to experience life.
So why will you sawa, mbona utamwachia aende kwa hiyo njia ambayo unajua anaenda kupotea?
ameona uzuri, ila ni kwa sababu nimelazimisha.
Why should you leave her to go to the wrong way?
Nitaheshimu maamuzi yake.
She'll respect her.
Thank you. Ako na right ya kupotea.
She has a right to get lost.
Get it right.
Yeah.
Ako na right ya kufanya nini?
She has a right to get lost.
Kupotea.
So we think watu ambao kwenye familia they don't have the right to be lost. They have it.
In the family, we have people who have right to get lost. You don't have to force it on them.
Kwa kifupi, ijapokuwa unaona hii njia ndiyo njia nzuri, wako na haki ya kuchoose the other way.
When you the right way, but the right we are to
And you must respect their way the same way they respect your way.
the same way they respect your way.
It's hard.
It's hard.
Watu kwenye familia yetu wako na haki ya nini?
Ya kufanya maamuzi yao.
Ya kupotea, if they want to potea.
People have rights to get lost if they want to get lost.
Na lazima uheshimu haki yao jinsi wanavyoheshimu haki ya nani?
The way they respect your stop disturbing people.
So stop disturbing them every time. Tafuta njia ya kuwin their confidence with you.
Look for a way to win their confidence.
It's hard, right?
It's hard, painful, but true.
Yes. Na ndio maanake baadaye tunaanza kukuwa na machungu moyoni because our way and our right has been interfered with.
Start with bitterness. Because our way and right has been interfered.
Njia yangu na haki yangu imefanya nini?
Naingiliwa.
Imeingiliwa. Joel, are you hearing me? It's hard. Maliza mtumishi.
Hauhesabu mabaya,
Hauhesabu mabaya. Sasa hapo ndio kuna tabu. Hauhesabu mabaya. By the way, kuna kitabu translation ambayo inasema kwamba hauandiki mabaya. So anyway, let me not go there.
Do not record
Naweza kufungua vitu vingine ambao sio za kwangu.
Say that
But upendo hauhesabu mabaya. Naendelea.
not record
haufurahii udhalimu.
Haufurahii ubaya. That's why I keep telling you, you need to be careful with how we deal with people who are fallen.
You need to be careful.
Nirudie tena. Joel, Gabriel, Aaron,
Naam.
Yes.
tunafaa tuwe makini how tuna deal na watu ambao wamefanya nini?
You need to be careful with the people who are fallen. Deal with
Na wasaidia watu
Ambao wamepotea.
people who are fallen.
Kwa sababu you can talk of things that are true.
You can say true things.
Unaweza ongea vitu ambavyo ni kweli, ambavyo vitadhihirisha bado wewe ni mtoto.
You can speak things that are true, but the same time.
Eh? Napomalizia, ikiwa utapata community ya watu kama hao wanaodescribiwa na kitabu cha 1 Corinthians 13, wangapi ambao hawatapenda kukaa kwenye community kama hiyo?
If you get
Wangapi? Wangapi ambao watapenda kuingia kwenye community ya watu kama hao?
who want to go to the such community,
In fact, hata wakafiri watapenda kuingia wapi?
humo.
even non-believers will want to go to a place where there's love.
Because it's a community of mature people. Ama yes.
Yeah, where there's love.
Yaani community ambayo itadhihirisha tabia hiyo, hata kafiri atataka kufanya nini?
Even
Ingia.
Kuingia, kwa sababu ni community ya watu waliofanya nini?
unbelievers will want to
Waliokuwa
Waliokomaa.
because the place where people are mature.
So why are they not coming to church then?
Why are they not coming?
Mbona waingii kanisa?
Why are they not coming to church, the non-believers?
wamefanya maamuzi yao.
Maybe, but probably the church is full of children.
Maybe the church is full of children, that's why they're not coming.
Yaani watu ambao wanatii kwa sababu wanawekwa jehanamu.
The people who obey because of the
Kafiri atakuuliza sasa, kama wewe unatii sababu unataka kwenda jehanamu, mimi sitii, siendi, mimi sifanyi mabaya na sitaki kusia sababu sitaki kwenda jehanamu. Wangapi ambao wamesikia makafiri wakiongea hivyo? So they wonder like, must I go to the church for me to stop doing these things? Yani lazima nitishwe na jehanamu ndo nisifanye haya mabaya.
threatened with Jehannam so that I go to church.
They say this is a lot of babies.
These are children.
Nani ananielewa? The last chance for me to talk with you is about that. Mungu anahitaji to grow up.
God requires us to grow up.
Ya mwisho napomalizia, Mungu anahitaji tukomae in what we say is trust.
Thing,
And that's my last thing.
God requires us to
Mungu anahitaji tukomae in what?
in trust.
Kumtumainia. Kwa nini? Kwa sababu yale ambayo yako hapa mbele, unaposoma unabii Danieli 12, kitabu cha Ufunuo 13:18, yaliyo mbele yetu sisi, na Mungu kwa busara yake akaona ni vema tudhihirishie, ni mambo ambayo yanaweza hata vunja tumaini ya watakatifu.
What is coming ahead of us? Daniel 12, Revelation 13. What is coming ahead of us? God saw it better to reveal to us. What is coming ahead of us will make us despair.
Na ndio maanake Mungu anahitaji watu wake waweze kukomaa kama jinsi ambavyo Ayubu alikuwa amekomaa.
That's why God requires people to be mature. The way Job was
Ayubu was not without mistakes. But Ayubu alifika point akakomaa in trusting God.
not Job was not without mistake, but he reached a place that he was immature in trusting God.
Na ndiposa baadaye
That later on,
shetani anapoingia anamwambia Mungu kwamba Ayubu anakuabudu sababu umempatia zawadi.
when
Mungu alikuwa amejua Ayubu amekomaa, kwamba Ayubu aniabudu sababu ya chochote.
the devil accused Job was trusting God because of property,
Ayubu ananiabudu sababu ananiamini.
Because Job was trusting I put in his life,
Basi shetani, I will destroy you by demonstrating that evidence. Ndio huyo Ayubu, fanya vile unavyotaka.
God allowed it.
Na mwishowe Ayubu anapoongea kwenye kitabu cha Ayubu 13:15, Ayubu alisema namna gani?
When Job 13, Job 13:15,
Inasema nini?
13:15.
13.
13:15. Ayubu anasema, tazama, ijapokuwa ataniua, sina tumaini, ila hata hivyo
Tazama, ataniua, sina tumaini, tumaini, ila hata hivyo nitaithibitisha njia yangu mbele yake.
nitaithibitisha njia yangu mbele yake. Hiyo tafsiri nahisi kama imepotosha. Eh?
Though he slay me, yet will I trust him.
Rudia.
Tazama, ataniua, sina tumaini, ila hata hivyo
Tazama, ataniua, sina tumaini. Koma hapo. Cyprian tafsiri. Though he slays me,
Japo ataniua,
yet will I trust him.
lakini bado nitaendelea kumwamini.
Sasa, mimi tusiende kwa mambo ya tafsiri. That's the point.
Mwarabu.
Ayubu anasema ijapokuwa atafanya nini? Ataniua. Nitabaki nikifanya kitu gani?
Mtumaini.
I will trust him. Na ndiposa kitabu cha Ayubu kinapoanza, mlango wa kwanza 8, Mungu kamwambia Shetani, je, umemwona mtumishi wangu Ayubu, mtu aliye nini? Mkamilifu. Not that alikuwa without a mistake or without knowing God perfectly.
Not that Job was
Lakini Ayubu alikuwa na nini? Amekomaa.
Job was mature.
Yale ambayo yako mbele yetu yanahitaji tuwe na trust na Mungu.
What is ahead of us requires a lot of trust. What is
Ile kiwango cha kwamba ikifika wakati ambapo Biblia inatuambia kutakuwa kukosa kuwa na kuhani, you can still stand before God.
Even if you don't have a high priest, you still be able to stand before God.
Naomba nirejee. Yuko wakati ambao tunaongelea ambapo watu wa 144,000, watu ambao watasimama katika dhiki ya Yakobo, ambao tunasema kwamba watasimama bila nani?
When I look at 144,000, those who stand in Jacob's times of trouble,
Bila muombezi.
they need
Wanaweza simama mbele ya Mungu mkuu kwa sababu they trust him, they know him.
somebody to intercede for them. They are able to stand before God because they trusted the God and they know They need no intercessor.
They don't need an intercessor. Wanamtumaini Mungu wao.
They trust in God.
Na ndio maana yake watu hawa kwenye kitabu cha Ufunuo 14 mstari wa kwanza wanasemekana ni kwamba wako na jina la Mungu kwenye nini?
Revelation 14 verse 1. They have the name of God
Ni watu ambao wale wanahesabiwa kuwa wakamilifu.
They
They are perfect in trust.
are perfect.
Wako wakamilifu katika kumwamini, perfect in obedience.
They are perfect in obedience.
And also let me say this ninapomalizia. Mtu ambaye ni trust, anaweza amini, mtu huyu anaitwa faithful, si ndio?
Those who is called
Anaitwa trustworthy, si ni kweli?
trustworthy.
Naomba mnisikize ninapomalizia. Mbingu inayokuja
The
haitapokea watu wowote ambao sio watu waaminifu,
coming kingdom will not receive anyone who are not faithful. The coming kingdom will not receive any people who are not faithful.
watu ambao Mungu anaweza trust.
God requires people that he can trust.
Can I explain myself?
Yeah.
In 1,000 years, 1,000 years mbinguni, hiyo miaka 1000, watakatifu Mwenyezi Mungu ataruhusu na atawa entrust na sacred record ya maisha ya waliopotea.
In heaven, God will allow and entrust with sacred of the life of people who got lost.
Atawafunulia.
God will trust
Ikiwa uko na tabia ya kugossip,
the record of people who
Go.
ikiwa uko na tabia ya kufanya nini? Ya kusengenya,
Kusengenya.
Kukosa.
do you think God will entrust you na record ya mtu ambaye atapotea ambaye alikuwa kahaba?
will God trust you with the record?
Ikiwa uko na tabia ya kukashifu, hauwezi pewa neno ukalimeza, ukaliweka kwenye moyo ukalituliza pale. Do you think heaven is for you?
No.
No.
You cannot
Kwa sababu Mungu atafungua rekodi za maisha ya watu.
open the record of people's life.
Na ndiposa hakufungulia, you must be someone who is mature.
You must be somebody who is
Mbingu haitakuwa ya watu ambao wanaenda kumuuliza Rahab. Rahab, kabla hujaokoka mambo yalikuwa aje?
heaven is not for people who
Those are children.
And heaven is not for them.
Be able to go to heaven, but to have
Mbingu ni ya watu ambao Mungu anaweza wadhihirishia maisha ya watoto wao waliopotea, and they will not condemn them in their hearts.
God will highlight the life of people who lost in and
They will respect their choice. Mungu anaweza kuwa na hard time convincing a mother ambaye hataki mtoto wake akuwe jehanamu kama haheshimu right ya kupotea.
God will not allow any force to die without
God will take long time to convince you otherwise. So Mungu anahitaji ukomae, ndiposa unapoingia mbinguni, anapokufungulia vitabu utasoma maisha kama ni ya Wycliffe, alikuwa mhubiri mzuri lakini amepotea.
When God opens the book, read somebody's life and
Kwa nini Mungu akikudhihirishia, utadhihirisha ukomaa wa akili, ukomaa wa tabia.
will show the record
Hawezi kwenda kule nje unaangalia, okay, ndio yule anaungua pale, bwana anajifanya yeye mtakatifu sana. Utoto huo sasa.
You can see somebody say he's going to burn it and see it right.
But lastly, mimi I'm done.
You just continue and social is not there.
Let me say this. Katika hukumu inayoendelea mbinguni,
Here. In the judgment going on in heaven,
jinsi ambavyo waasi ama samahani, waliolala wanavyohukumiwa na jinsi ambavyo walio hai watakavyohukumiwa.
the way those who rest will be judged, those who are alive will be judged.
I wish I had time. Kama kuna kitu Mungu anahitaji,
If there's anything that God requires,
anahitaji your trust to him.
God requires your trust.
Because judgment ya Mungu kwenye Biblia is not making a list people who are lost. Mwenyezi Mungu ako na haja of defending those who trust him.
Judgment of God in heaven, God is in need
Wakati ambapo shetani analeta mashtaka, Mungu anatafuta watu ambao wanamwamini ya kwamba atawatetea.
to defend everything. When the devil brings accusation, God desires people that trust that God will defend them.
Swali ni hili. Nani ambaye anaweza tafuta lawyer amtetee ambaye lawyer haamini? No.
Who can look for a lawyer that to defend him?
So in the judgment ambayo inaendelea, Mungu anahitaji watu ambao watampatia trust yake, trust yao, wampe nafasi amalize kazi ambayo ameanza maishani mwao.
In the judgment of God, God people that will give him their trust.
Let me say this.
Give them the trust to finish the work that he has started.
I'm not sure whether I'm opening things that I'm not going to be able to handle.
God desires to give people
Kuna watu wengi ambao wamekufa kwenye Biblia,
trust, people trusting that they can finish.
lakini they were very far from being stainless without mistakes. Walikuwa mbali na kutokuwa na dosari.
There are people who are far from being having.
Kwa mfano, Daudi alikufa akiwa amemtumaini Mungu.
David had trusted God.
Solomon the same.
Solomon the same.
They had many wives.
Solomon had many wives.
Right? Yaani kuna rekodi ya watu wengi ambao wamepitia maisha, but one thing ambao walikufa nacho kama Samson, kwa mfano, let me use an example.
Those people in the Bible died with the
Samson katika Biblia. Samson was a womanizer. Alikuwa mtu anapenda wanawake, si ndivyo? Alikufa the last minute anapokufa ametolewa kwa mwanamke, si ndio?
When he died, he was removed from the when he was going to die.
But Samson died
Died.
though he never knew God doesn't kill.
He knew that God doesn't.
You know God doesn't kill. Si unajua Mungu haui. But Samson hakuwa anajua Mungu haui. Alikufa trusting that Mungu amefanya kitu gani? Amemsikia. Na amekaa recorded in the book of Hebrews as a man of what?
Samson died believing that God listened to him. He's written in the book of Hebrews or Hebrew as a man of faith.
Faith. But let me tell you something. Katika rekodi za kumbukumbu za Samson, there's a lot of things that are wrong.
In the record of life of Solomon, there's so many wrong.
Ndiposa Samson aweze kuingia mbinguni, there must be someone ambaye atamtetea, ambaye will defend him.
For Samson to enter heaven, there's somebody who will defend him, who will stand in his case.
I wish I had time to tell you how Mungu anafanya hiyo kazi. Ndio maana yake nasema hivi. I wish and I pray, naomba kwamba at your last breath, pumzi yako ya mwisho,
We pray that at your last breath, before we exit,
let one thing ring in your mind. Kitu moja tu ilie kwenye akili yako, how I trust Jesus.
let one thing ring in your mind. I trust God. I trust Jesus.
It's, yani isiwe katika how much I've reformed,
It's not how much I've reformed,
how much I've given tithe.
how much I've given.
Let me tell you something. Yani the only one thing I wish you remember ukiwa unakufa kwenye kitanda chako.
The only one thing, when you die on your death,
I wish that sound comes to you that time.
this should play back.
Kuna mtu alitoka Kenya akaniambia, I remember when nikiwa katika kitanda changu cha pumzi ya mwisho, I put my trust in God.
Somebody came from Kenya. When I'm in my deathbed, I put my trust in God. Complete trust.
Do you think, unafikiria ni accident?
Is it an accident?
Mtu alienda kaburini, ametumaini Mungu kabisa, ametii kile anachokijua, vitu vingine ako na dosari.
Somebody went to he has trusted God. He has done everything.
Luther wote wakitoka kaburini hakuna dosari hata kidogo.
Other things he has got mistake.
You think it's an accident?
Is it an accident?
No, there's a science there.
Mungu awabariki.
Amen.
Tuweze kuomba. Baba, nakushukuru kwa sababu unatupenda. Na ndio maana yake umeona ni vema tuweze kuwa kwenye mikutano hii ambao tunaenda kukamilisha siku ya leo. Tumejifunza mengi, labda mengi hatujaweza kuyaelewa kwa ukamilifu. Tunaomba kwa yale machache ambayo tumeweza kuyasikia na kuyaamini, tunaomba kwamba yatusongeshe karibu nawe, tukomae katika safari yetu ya kiroho, ndiposa tuwe watu wazima ndani ya Kristo. Asante kwa sababu umesikia ombi letu, tunaomba kwa Kristo aliye Bwana mwombezi wetu. Amen.